Bwana msikilizaji, ni kukaribisha katika hii sehemu ya mwisho, mzigo mtamu wa kuitwa Customer Care. Hii ni sehemu ya 6. Bwana, tunakwenda kujua sasa nini hatima ya huyu Customer Care, na mzungumzia kijana Gosbet na huyu bidada kuitwa Abela. Yote kwa yote, mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Agata, Queen of Stories, na mimi Ankojay niko hapa kutamatisha huu mzigo wa Customer Care. Bwana, karibu tukapate kujua mzigo unaishaje huu. Customer Care. Kiukweli kuna muda natamani kuwa kama wewe Gosbet. Nisikilize Abela. Hivyo ulivyo ndio wewe huyo. Tena hata kama ulijiharibu kwa mambo yako mbali na Mungu, lakini bado ni wewe huyo. Haitobadilika mpaka uamue kufuata njia zilizo sahihi. Kwenye maisha yako, Abela, usitamani kuwa mtu mwingine kamwe. Kila mmoja na kusudio lake duniani. Huwezi kuwa kusudio la mtu mwingine. Na usione watu wanacheka, usione watu wanatabasamu muda wote. Watu wana maumivu sana na pengine hata kusema hawawezi. Sio tu kwa sababu hawastahili kusema, ila hata kuanza tu kusema kwenyewe ni tatizo pia vile vile. Viatu vingine Abela ni vizito sana, huwezi kutembelea. Vingine vina misumari ndani, hata kama ukipewa utahisi tu kuonewa. We tazama tu watu hapa ukafikiri kwamba labda wote wana furaha zaidi yako. La hasha. Pengine wakikaa kukuelezea huenda utaumia zaidi. Abela, mimi nina furaha. Minyororo ya zamani na kufunguka. Unajitoa wewe mwenye jela ya mateso na sasa utakuwa huru duniani. Hongera sana chokorofi wangu. Nye. Hapo Gosbet aliposema kwanza nilimtazama tu. Hapo nilibaki na tabasamu na kisha nikamuuliza Gosbet, hivi unazijua dawa za mama? Wakati nimemuuliza hilo swali Gosbet, nilikuwa namtazama usoni kusubiri jibu lake, lakini aliniambia kwamba Abela huwa anatembea na karatasi la dawa zake kila mahali, maana huwa anapigiwa simu popote na dawa zinahitajika. Nikamwambia okay. Kwani mama anasumbuliwa na nini? Hapo Gosbet akaonekana kuwa mnyonge sana. Akaniambia, Bella, unaweza ukanipa muda kidogo na nitakuelezea kila kitu. Usijali Gosby, ukiwa uko tayari utaweza kuniambia. Kwa sasa tuondoke na tutapitia kumnunulia mama dawa na kisha utanipeleka sehemu na kisha nitarudi nyumbani. Na bibi hutaki kumuona kabisa, si ndio? Najua unataka jibu lako. Jumapili sio mbali, si ndio? Tulikubaliana hivi, si ndio? Hapo mimi nikacheka kidogo. Nilienda kwenye kiti changu, kulikuwa kuna funguo nikatoa pale kwa drawer na kisha nikaweka kwa pochi yangu, na hapo tulianza kutoka sasa. Gosbet nakumbuka aliniambia kwamba naomba nikusaidie pochi. Mimi nilimtazama tu nikamwambia, bwana wataongea sana hawa. Ina maana kwamba wewe hutaki kuongelea kuhusu mimi. Na hata hivyo tumekubaliana kuishi maisha bila kutazama watu wengine ama? Nyie, Gosbet aliponiambia kwanza nilitabasamu nikamwachia ile pochi. Sikuwa nimejua mimi kusema ule ukweli. Wakati tunatoka tu tukiwa tuko pamoja na kuchelewa kote kutoka kulingana na kazi kuwa nyingi, wafanyakazi wangu walikuwa wameniendelea sherehe ndogo ya siku yangu ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni jana. Kwa wakati tunatoka waliniimbia pale kwa furaha, walikuwa na vitu vingi vya kufurahisha. Nilibaki tu nikishangaa nikisema oh my God, my God. Walifurahi, wakasema tunakutakia maisha marefu madam, furaha yako idumu milele, ishi maisha marefu. Mimi nilibaki tu kutabasamu nikasema jamani, this is so sweet. Mmejuaje haya? Nawapenda sana. Gosbet, hebu tazama. Wamenifurahisha sana, nimefurahi sana. Mungu awabariki mno. Sasa mmoja wa wafanyakazi wangu akasema, madam, tuna furaha kukuona hivyo mwenye furaha. Ilikuwa ni ngumu sana kukuelewa. Sisi wote tuliamini kabisa wewe huwezi kutabasamu. Tuliamini wewe ni mkali usiyejali na tuliamini hupende watu. Kumbe tulikosea madam. Kwa miaka yote hiyo, tazama unakuwa ni mzuri zaidi ukitabasamu. Shukrani kwa yeyote aliyofanikisha hilo tabasamu. Hawa wafanyakazi walipoongea mimi nilimtazama Gosbet. Unajua kwanza nilitabasamu, kisha nikawaambia wale wafanyakazi, jamani asanteni sana, na kwa yeyote ambaye tulikwazana hata bila sababu, naombeni mnisamehe sana.
Na mimi nawaahidi ya kuwa nitakuwa bosi mzuri anayesikiliza na kujali. Muhimu tu kila mmoja wajibike kwenye kazi yake vizuri ili tufikie ndoto. Uzembe kazini sitavumilia, zaidi tu ya kwamba nawapenda sana. Niliposema hivyo mmoja akasema tukate keki madam, tukate keki. Basi Gosbet aligeuka kuwa mchukua video na mpiga picha. Hakika palipendeza sana. Tulipomaliza mimi niliondoka na Gosbet, lakini nilikuwa ni mtu mwenye furaha sana. Tulipofika kwenye gari tulianza pale kutazama zile video kwa furaha, na nilimwambia Gosbet, hivi unajua haya ni matunda yako. Asante kwa kunifanya niwe hivi leo. Labda nikwambie kitu kimoja. Una roho nzuri sana na ndio maana wanakupenda wafanyakazi wako. Mmependeza sana na hata mimi nimepata nafasi ya kusherehekea tena birthday. Nikamwambia hebu muone. Unajua nimefurahi, yani hasira zote zimeniisha. Sijui wamejuaje, ila wamenifanyia kitu kizuri sana. Kweli basi pale tukajikuta tunacheka na tukaanza safari. Tulifika sehemu kulikuwa kuna duka la dawa, duka kubwa tu. Nilikaa pembeni na kisha nikamwambia aagize dawa kwa sababu mama yake si anaumwa, kwa aagize dawa kwa ukubwa ambao yeye anataka. Alibaki tu kunitazama akaniambia hapana, wewe ndio useme, inuka twende wote. Mimi pale nikainuka nikasogea, nikazitazama zile dawa. Wale wakataja bei, walitaja bei ya dozi ya siku 15. Mimi nikauliza dozi ya siku 30 inakuwaje, wakanitajia. Nikamwambia basi andaa dozi ya miezi 6. Jamani, sitowatajia bei, lakini bei ya zile dawa imechangamka. Ila kwangu isingekuwa shida. Kwa mtu wa maisha ya kawaida kuugua ugonjwa ambao unakulazimisha kwa siku chache tu utumie hata laki kwa dawa ni maumivu sana. Ila Mungu ni mwema na ndio maana tunatakiwa kuweza kusaidiana. Gosbet alikuwa ananitazama tu. Pale mimi nililipia, nikachukua dawa na kisha nikashikana mkono na Gosbet mpaka kwenye gari. Gosbet muda wote alikuwa yuko kimya tu. Ninakumbuka niliita Gosbet. Gosbet, maskini ya Mungu. Kumbe Gosbet alikuwa analia. Niliona akilia kwa uchungu. Akasema, Mungu akubariki sana, usipungukiwe. Ninashukuru sana Abela kwa ajili ya mamangu. Hujui tu umeniokoka namna gani. Ilikuwa nifanye kazi bila kupumzika, tena wakati mwingine nakosa kabisa, lakini umenisaidia sana Abela. Hapo mimi nilimkumbatia Gosbet, nikamwambia hujui tu ni kwa namna gani umenisaidia mimi. Tukisema wote tulia hatutaweza kumaliza Gosbet. Wewe ni zaidi ya chochote kwangu. Mama yako ni mamangu pia. Kwa hiyo nitafanya lolote ndani ya uwezo wangu kuweza kusaidia. Na nilishakwambia hili, sitaki kurudia tena. Yule ni mama yetu. Kwa hiyo huna sababu ya kuweza kunishukuru Gosbet. Na ndio maana nakuita malaika. Wewe ni malaika wangu. Malaika mlinzi wangu. Malaika wangu mzuri. Asante Mungu sana kwa kunipa huyu malaika kwenye ubinadamu. Nashukuru sana Bella. Hapo tulikumbatiana, kisha niliwasha gari na kuelekea nyumbani kwetu, kule ambapo baba na mama yangu walikuwa wakiishi pamoja na mimi. Nyumba yenye kumbukumbu nyingi nzuri na mbaya. Tulifika nje, maana mlinzi baba sijui alimtimuliaga wapi, maana palikuwa pamefungwa tu. Gosbet akauliza, ni wapi hapa, mbona inaonekana kama vile haishi mtu tena, nyumba ni nzuri na hata inaharibika, wakati wengine tunaishi kwa tabu. Gosbet aliposema hivyo mimi nilimtazama Gosbet, nikajiona kweli mimi ni binafsi. Kuna watu hawana makazi na mimi nimefunga nyumba, ni bora hata ningepangisha tu. Nikamwambia sikiliza, hapana, hii ni nyumba hii hapa mimi ni nyumbani kwa baba na mamangu. Tangu lile tukio pamefungwa tu. Watu wengi walipataka sana hapo kupanga, lakini nilikataa. Na sasa najiuliza kwa nini nilifanya hivyo. Hapo nilipozungumza hivyo nikapafungua tukaingia ndani. Nyumba imechakaa, rangi na banduka banduka yenyewe, majani yameota, yale maua mazuri hayaonekani tena. Nilikimbia kwenye mji wa wazazi wangu kusema ule kweli. Wakati naingia nilikumbuka namna ile siku ndio ambao naingia kwa ajili ya kuonesha mwili wa mamangu nilipokuwa msichana mdogo. Ni kama ndoto, ila ndo nipo hapa sasa. Na ninakumbuka tuliingia mpaka ndani. Ile tumeingia tu tulianza pale kukohoa. Hata taa zikawa haziwaki tena. Tulitumia tochi za kwenye simu, vumbi ni la hatari, tulikohoa sana. Ile mwisho wa siku tulianza pale kutembea ndani ya hii nyumba. Ni kama naona baba na mama walipokuwa na furaha. Nasikia vicheko vya wazazi wangu, mamangu akipika na akiniandaa pale mimi kwenda shuleni. Yaani zile moment zikawa zinajirudia kichwani mwangu. Namna siku nilikuwa nasikiliza ugomvi mpaka siku alipofikia hatua ya baba kwamba anamuua mama. Matukio yote yakawa yanajirudia.
Wakati nipo kwenye dimbwi la mawazo, Gosbet alikuwa anatazama picha ukutani akisema, mama kumbe alikuwa ni mzuri. Unajua mama alikuzidi uzuri ujue. Gosbet aliponiambia mimi nilicheka, nikamwambia kwa unataka kusema mama ndo mzuri kunizidi? Hapana. Yeye ndo kafanana na mimi. Gosbet alicheka akasema, mama ndo mzuri bwana. Utake ustake, mama ni mzuri sana kukushinda wewe. Na hata nikakumbuka mama alipokuwa akikaa kwenye dressing table yake, na mimi nilikuwa nikimwambia mama, yani hapo ndo umalizi, unapaka vyote hivyo. Na mamangu mimi alikuwaga anachekaga tu. Na ndipo nilipomjibu Gosbet kwa kumwambia kwamba mamangu alikuwa ni mzuri na alipenda sana urembo. Alipenda sana. Gosbet akaniambia babako anaonekana hapa alikuwa ni mtu mzuri sana. Hapo mimi nilishika picha na kutazama, nikauliza unafikiri nifanye nini hapa? Usipaache hivi tena Bella. Sio kitu kizuri, na hapa ni nyumbani, nyumbani kwenu Abela. Kuna watu kama mimi hapa wanatamani wapate hata sehemu tu ya kuweka kibanda mjini hapa, lakini wanakosa. Gharama za pango ni kubwa na mambo mengineo mengi mengi sana kusema ukweli. Usipaache hivi hivi. Abela, kuna wakati hupaswi kuweza kutumia akili yako pekee. Tumia moyo na hisia zako. Na hapa ndipo chimbuko lako. Unaweza kufanya kitu hapa na pakaleta faida kubwa sana kwako. Umesema vyema Gosby. Haya, twende ukaone geto langu la utotoni. Yeye mwenyewe alicheka Gosby. Tukaingia chumbani kwangu. Huko nilikuta vitu vyangu vya utoto, nguo na michezo mbalimbali, na hata nilikuwa na tabasamu tu nikishika baadhi ya vitu. Gosbet akaniambia hivi, mamto, unajua wewe haujui shida. Kwa hili ndo geto lako la utotoni. Mbona ni zuri kuliko hata maisha yangu ya utu uzima. Hauna bahati sana, hongera sana. Na ninachokipenda zaidi, huringi, huna roho mbaya, hutambi. Yaani unaishi maisha yako ya kawaida tu. Unajua mimi napenda sana. Usiseme hivyo Gosbet. Unajua siku moja tena hivi karibuni tu utakuwa na geto kali kinoma noma. Sikiliza mamtu, kwa kazi ya kula vichwa wala hata usinipange. Unajua maisha ni magumu sana. Acha tu, ila sitochoka mpaka siku moja ambapo mamtu nikununulie kitenge na sio dela. Aliposema hivyo Gosbet tulicheka sana, na huku tukitoka hapo kwa ajili ya kwenda kwenye chumba cha baba na mama. Chumba kilikuwa kimevurugwa sana. Sikipendi hiki chumba kusema ukweli. Nilitaka kutoka lakini Gosbet akaniambia no, huwezi kukimbia tatizo. Kuanzia leo hatutokimbia hapa. Tutakabiliana na kila hali. Mimi nilibaki kumtazama tu na kisha nilishika mkono wake tukatoka nje, nikamwambia sikiliza. Ni miaka mingi nyumba imekuwa mbaya sana, ila nitairekebisha. Unajua ule upande ndio baba ambapo alikuwa amemzika mamangu. Lakini pia hata sikumbuki tena ni wapi, maana majani yameota sana. Mbali na kuwa eneo hili lina maumivu sana, ila limebeba furaha zangu nyingi sana, na nyumbani hapa nitapafanyia tu kazi. Hapo Gosbet alinitazama akasema nafurahia sana kusikia hayo maneno yako. Nikamwambia tuondoke sasa. Chagua nikupeleke kwanza au wewe ndo unipeleke mimi. Unajua na usingizi sana mama mtu. Naweza nikadondosha usingizi sio muda, ila usijali wala nini. Wewe nikutangulize nyumbani na kisha mimi nitarudi mimi mwenyewe. Ba mtu hapo umechoka sana. Unafanya kazi ngumu. Inabidi uache moja kwanza wakati tunatafuta nini cha kufanya. Ukiona maanisha kwamba niache kazi ya Bella? Bella, huo sio ushauri mzuri bana. Nitaishi vipi sasa na nikiacha kazi unadhani? Nitaishi vipi mimi? Usijali Gosby. Hilo niachie mimi. Huachi tu kazi eti ukae tu, la hasha. Nitakutafutia kazi ambayo walau wanalipa vizuri. Kwa hii elimu ya mapishi ama? Nisikilize ba mtu. Wewe funga tu mdomo wako ukiona usingizi na kuona kama vile unaongea pumba. Ila mimi jamani, kweli usema ukweli, mimi na kazi nyingi sana. Unajua mpaka nikijiwazia mimi mwenyewe muda mwingine mpaka nacheka. Na siku hizi mbona sikuoni WhatsApp? Kununua bando kipengele ujue. Nikiwaza sijala alafu ninunue bando, kusema kweli naishiwa nguvu. Ila wewe unajua ni bairi sana unajua eh? Sasa unajua na kuhamu mara nyingi sana alafu natamani kupigia WhatsApp. Basi acha ubairi bwana wewe mwanaume. Hapo tukacheka sana, na hapo safari ya kumpeleka kwake ilikuwa imefana sasa. Tulifika mpaka mtani kwao, nilimwacha hapo na nakumbuka aliniambia kwamba hii wiki alikuwa na ratiba ngumu sana. Ila nyi huyu mwanaume hakuacha kunishukuru kwa ajili ya dawa.
Muda na wakati wote alikuwa ananishukuru tu kwa zile dawa ambazo nilikuwa nimemnunulia mama. Na mimi hapo nikawasha gari nikaanza safari kurudi nyumbani. Nilipofika tu nyumbani, si nikamkuta bibi alikuwa amevaa dera langu. Unajua kwanza nilimtazama afu nilishow mpaka pose kabisa. Yaani mpaka nikalalamika, nikamwambia lakini bibi, ndio nini sasa iko unachokifanya? Bibi alinitazama tu, akaniambia kwani wewe hujapenda mjukuu wangu? Hili ni zuri sana, mimi nimependa. Mwili wangu huu unajisikia raha sana. Nikamwambia bibi, najua wewe ndo kinachokuuma, ila tu atakupa mengine mengi tu mjukuu wangu, huyo huyo nani huyo Gosbet wako. Kaambia bibi, muone kwanza, ni ukorofi tu. Bora umekaa kwanza nikupe habari mjukuu wangu. Achana na mambo ya manguo manguo. Nikamwambia habari gani tena bibi? Alikuja hapa Daniel hapa. Akaanza kuniambia oh, hanipendi mimi, anapenda mwanaume kibaka, anakaa uswahilini. Kwa Daniel kaongea maneno mengi kweli. Bibi ulimjibu nini? Ah, wewe ulitegemea mimi nimwache vipi? Anajua aliyotufanyia huyo mwanaume, sisi anajua. Nilimuuliza mwanaume, we umbea umeanza lini? Akasemaje? Alianza kujikanyaga kanyaga. Mara oh, unajua bibi, vijana wengi wanatumia tu wanawake, ila kama anipendi mimi basi nitaondoka niwaache, sitaki kuwa kikwazo, ila mimi nampenda sana Bella. Bibi, unajua Daniel ni kama chizi eh? Mimi nilimwambia sasa huo ndo wanaume. Mapenzi hayalazimishwi. Mwache yeye na huyo muuni wake ndo kampenda. Na mimi nampokea yeyote atakayeniletea. Nikamwambia we Daniel, we nenda tu na usimsumbue mwanangu tena. Mwanaume anakuwa ni mbea mbea. Haya, anakuja ananiambia mimi. Sasa mimi ndo nayempenda huyo mwanaume. Mimi ni mama tu, nasubiri mwanangu aniletee anayemtaka. Basi akaondoka, lakini kichwa chini, hawezi hata kunitazama. Nilimpasulia makavu yake live. Ah, bibi we kiboko, tena kiboko sana yani. Sasa wakati bibi ananipa umbea, mi ujumbe ukaingia kwenye simu. Alikuwa ni Daniel. Na Daniel aliandika eti samahani kama naingilia maisha yako, mimi naondoka ila utanikumbuka, hakuna mwanaume kama mimi, sijui lele lele. Nikausoma ule ujumbe, mimi na bibi yangu tulicheka kusema ule kweli. Na nakumbuka bibi aliniambia sasa anasema utamkumbuka kwani yeye ni Mungu. Mjukuu wangu asikutishe, mwache aende. Kweli mimi nilinuka pale, nilikuwa nimecheka tu huko nikaelekea zangu chumbani. Bibi akaniambia tujamaliza mjukuu wangu kuhusu tulipoenda asubuhi. Mimi hapo nikageuka nikamtazama nikamwambia bibi yangu kipenzi, hilo tutaliongea. Wacha mimi nipumzike. Maana nilitingwa sana, maana huyo Daniel kazini kwenyewe kwanza nimemtimua na tena mbele ya Gosbet. Niliposema hivyo bibi alicheka, akasema ni wanaume wasumbufu. Usipokuwa na msimamo unaharibu. Haya, kwenye mfuko kuna nini humo? Nikamwambia lo, ila we bibi wewe. Basi hapo mimi nikaendelea na safari yangu. Nilipofika tu chumbani kwangu nilishusha pumzi, maana ilikuwa nina siku ngumu sana. Kwanza kukutana na baba yangu na huyu Daniel ambaye sasa hivi yeye mwenyewe ndo ameamua kuondoka na kukaa mbali na mimi. Hii ilikuwa ni habari njema sana kwangu. Basi nilifungua ule mfuko wangu alikuwa ameniletea customer care wangu. Nilipofungua nilikutana na dela lingine zuri sana na mtandio wake. Nilikutana pale na viatu, nilikutana na chocolate, nilikutana na Biblia, nilikutana na hereni, nilikutana na mkufu. Najua sio vya gharama. Nafahamu sio vitu vya pesa nyingi sana, ila gharama aliyoitumia kununua kwa moyo wa upendo na uaminifu ni kubwa sana, na mimi binafsi nilikuwa ninathamini sana kwa hiki alichonipatia. Nilijikuta nafurahi sana. Kwanza nilikuwa na tabasamu tu muda wote kusema ule kweli. Na nakumbuka nilianza kujaribu vile vitu. Na nilipomaliza nilisimama mbele ya kioo, nikajikuta na tabasamu kwa maana nilikuwa nimependeza sana. Ndio, nilipendeza, na kisha niliamua nivue ili nivae Jumapili atakapokuja anione nimevaa ili anisifie. Niliona ni bora nikapange vizuri kabatini. Basi nilisogea mpaka kabatini, niliona nguo zimepangwa, sikushangaa maana kuna wakati dada wa kazi huwa anafanya hivyo. Kutazama vizuri niliona nguo ambazo sio za kwangu. Nilipotoa nilikumbuka ni nguo za customer care wangu, zile ambazo tulikutana kwa mara ya kwanza na kulikuwa kuna mvua Na hata nilikumbuka ile siku tulipokuwa pale dukani. Yaani nilijikuta na tabasamu nikavaa nguo ya customer care. Yaani kuna kuvaa nguo kawaida na kuna kuvaa nguo ya mtu kwa hisia za upendo. Na hata sikuwahi kujua kumbe kuvaa nguo ya mtu unayempenda ni raha hivi jamani. Jamani jamani, nilifurahi. Na kisha nikiwa nimevaa lile shati nilienda kufunua Biblia. Nikakutana na ujumbe pale juu ulikuwa umeandikwa Happy birthday to you Abela. Kisha alikuwa ameniandikia na baadhi ya vifungu vya Biblia. Nilitabasamu na kisha haya yote niliandika kwenye diary yangu. Nikiwa naandika nilikuwa nawaza sana. Huyu mwanaume mimi na yeye tunaishi kama wapenzi. Mwanaume huyu ananionyesha upendo, ananijali kwa kidogo chake na sio mchoyo. Tunashirikiana mengi. Ila ni mwanaume ambaye amenisikia. Nasema nampenda lakini hajaongelea. Mwanaume huyu tunapeana mpaka na mabusu, lakini bado ni mzito. Nilikuwa naumia sana, natamani niambiwe napendwa, lakini mwanaume huyu afunguki juu yangu. Sasa hapa nikapata wazo. Nikainuka pale nilipokuwa nimekaa. Nilitoka chumbani nikiwa nina nguo ya customer care na chini nilikuwa nimevaa nguo yangu tu ya kawaida tu. Basi taratibu nilienda kwa bibi yangu chumbani kwake yani. Nilipofika bibi akaniambia, "Oh, mjukuu wangu karibu." Nikaambia, nimekusumbua bibi eh? Ah, hujawahi nisumbua. We ni mwanangu, hebu njoo hapa. Mimi nilitabasamu tu alafu nikakaa. Nikaambia, ina maana bado unawaza kuhusu baba? Bibi, usijali kuhusu baba, tutakuwa sawa tu. Muhimu sasa nimejaribu kuweza kumuona na nimefurahi kumuona ingawa bado nina hasira naye. Nakuelewa mjukuu wangu. Kwanza nafurahi sana kusikia hivyo. Niambie kipenzi, nini tatizo? Nikamwambia bibi, au nina haraka? Mimi naona kama yule mwanaume anipendi kama vile ambavyo mimi nampenda. Itakuwaje kama anipendi mimi? Itakuwaje kama ana mtu mwingine moyoni bibi? Mimi nampenda kupita kiasi yule mkaka. Tunaishi kama wapenzi lakini mbona hasemi kitu? Nisikilize mjukuu wangu. Wanaume wako tofauti tofauti mjukuu wangu. Wengine bila hata kusema kitu mnajikuta tu tayari. Usikute mwenzako anajua tayari hapo. Na kuna wengine ni wazito sana. Ila sasa na wewe usichoke kumuonyesha unampenda. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai mjukuu yangu. Tena chai yenyewe yenye viungo kama vyote. Mjukuu wangu, wewe ni kila kitu. Hawezi kukubali umponyoke. Kweli bibi, eh? Itakuwa hana mtu mwingine, atakuwa ananipenda mimi, si ndio? Tena sana. Tena sana mwanangu, anakupenda sana. Atakwambia tu, ila sasa na wewe uwe mchokozi. Pambania kile unachokipenda. Bibi aliponiambia hivyo kwanza nilitabasamu. Nilimkumbatia bibi yangu kwa nguvu sana. Bibi pia alinikumbatia na kisha akasema, hujaniambia sasa. Ehe, huyo mjukuu anakuja lini? Nataka nimpikie mimi mwenyewe ale mapishi yangu. Mimi nikacheka nikamwambia bibi, kupika nini? Utapika vipi na miguu huna? Mbele ya mume nitavaa miguu bandia bwana, nakwambia mimi mbona lazima nimpikie. Nikasema Jumapili bibi. Jumapili atakuja. Hapo bibi alifurahi sana, alifurahia sana kusikia Jumapili Gosbet atakuwa yuko nyumbani. Kwa hiyo mimi nilirudi chumbani kwangu kuendelea na mambo mengine. Na maisha hapa na pale yaliendelea huku nikiendelea kushughulikia mazingira ya nyumba ya wazazi wangu na kuwapa maelekezo mafundi ya nini cha kufanya, nikiwaonesha picha mbalimbali kwa simu yangu. Jumapili bwana ilifika. Jumapili mimi niliamka nikiwa nina furaha sana. Kwa nilioga vizuri sana, nikavaa pale zawadi zangu, nilitandika pale kitanda changu vizuri na kuweka pale Biblia yangu pembeni. Ninakumbuka sana, ninakumbuka namna nimetoka chumbani na kutoka mpaka sebuleni. Bibi nilikuta akiandaa pale baadhi ya viungo. Nilitabasamu nikamwambia, bibi, mbona mapema hivyo bibi yangu? Bibi akasema mgeni lazima akute chakula kiko tayari. So mgeni anafika ndo mnaanza kukuruka kukuraa. Bibi aliposema hivyo nilitabasamu, nikaona upendo wa bibi yangu kwa kijana ambaye hata hajawahi kuonana naye. Ilikuwa ni furaha sana. Bibi alinitazama akaniuliza, lingine tena? Nilisema mimi atakununulia mengi. Unajua kijana anakupenda sana. Pengine hata ni zaidi yako ujue. Anakupenda huyu kijana. Nikamwambia bibi, jamani, haya nisaidie nini sasa hapo jikoni? Basi pale pamoja tulifanya maandalizi na nakumbuka Gosbet muda wa saa 6 hivi alinipigia.
Kunieleza kwamba ndo anatoka kanisani na ndo anakuja nyumbani. Mimi nilitabasamu, nikamwambia bibi, tena nilimwambia kwa kunong'ona, nikamwambia bibi anakuja. Bibi alitabasamu. Basi kweli baada ya muda tulipata pale mgeni, na mimi ndiye nilikuwa nimempokea na kuingia naye ndani. Niliingia ndani na Gosbet. Gosbet alikuwa anashangaa tu. Bibi yangu alipotuona kwanza alitabasamu akasema, karibu sana mjukuu wangu, hapa ndo nyumbani, karibu. Alitabasamu kwa heshima, alimfuata bibi na kumsalimia. Bibi alitabasamu na kumkaribisha kwa ukarimu mno. Basi mimi ninakaa tu pembeni yake, nikaa nasema, bibi, huu ndo rafiki yangu aliyesababisha kila kitu kiwe kipya unachokiona kutoka kwangu. Anaitwa Gosbet. Hapo mimi na Gosbet tulitazamana na kutabasamu tu, na kisha nikasema, Gosbet, huyu ndiye bibi ya Bella, kipenzi changu, na ninampenda sana. Hapo bibi na Gosbet walifahamiana kwa upendo mno, na nakumbuka bibi alitukaribisha mezani. Bibi ananikonyeza tu hapo, huku mimi moyoni nasema bibi akiita tu milako mani, nimeisha mie. Bibi yangu alionyesha utulivu na hekima sana. Ilikuwa ni kufahamiana tu na kufurahi kusema ule kweli. Hakika kila kitu kilikuwa ni kizuri mno, na nakumbuka vile Gosbet alisema kwamba nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Chakula ni kizuri sana na zaidi nimefurahi kukufahamu bibi. Hayo maneno alitamka Gosbet. Bibi alitabasamu akasema, karibu tena sana. Mimi na wewe ni mtu na mjukuu wake sasa. Hivyo usijali kuhusu lolote, we karibu. Gosbet alitabasamu akasema, nimefurahi bibi, asante sana. Mimi muda huo hapo nilikuwa napata raha moyoni. Kwanza nikimtazama ba mtu alikuwa kapendeza. Amevalia vitu nilivyokuwa nimemnunulia. Kwani utajua ni kondakta huyo kwa kumuona? Au ndo yule anaazima pikipiki na yeye apate chochote kitu? Huwezi kuamini, alipendeza sana. Bibi yangu alitutazama na kisha akasema, mimi jamani nimechoka. Nitawaacha hapa mimi nikapumzike kidogo. Mimi nilimtazama Gosbet. Gosbet akasema, pole sana bibi, hata mimi pia sio mkaji sana, muda umeenda sana, nitakuja tena siku nyingine. Mimi hapo nilibaki tu kumtazama Gosbet na kutabasamu, kwa maana ni kweli muda ulikuwa umetutupa. Niliinuka pale na kisha nikamwambia Gosbet, narudi, nisubiri tafadhali. Gosbet alitabasamu tu na kisha mimi nilimsukuma bibi yangu mpaka chumbani kwake. Tulipofika tu bibi akasema, hata ningekuwa mimi ningekuwa kama wewe. Unajua yule kijana ni mtulivu na ana hekima sana. Kuna wakati tulipozungumza niliziona hekima zake. Haitoshi hiyo, kijana yule ni mzuri sana mwanangu. Nenda kapambanie penzi lako, nenda kapigania upendo wako. Unaweza ukaporwa tonge mdomoni ujue yule kijana muhandsome. Nikamwambia nakupenda bibi, nakupenda. Nilikumbatiana pale na bibi yangu kwa nguvu, nikatoka haraka haraka. Nilikuta tayari amesimama. Alikuwa anashangaa picha za pale sebuleni. Nikamuita Gosbet. Gosbet alitabasamu na kisha akasema, Abela, bibi ni mkarimu sana na nimempenda sana. Kwa hiyo umempenda kuliko mimi unavyonipenda? Mama mtu, hebu acha wivu basi. Unajua umependeza sana leo. Umependeza sana na nimefurahi kukuona ukiwa uko hivyo. Hata wewe Gosbet umependeza sana. Kwanza asante kwa kuja kwetu. Okay, naondoka sasa, nimefurahi sana kwa kila kitu. Tunaondoka wote basi, mimi nitarudi baadaye kidogo. Lakini sasa hivi ni usiku wa Bella. Basi tuondoke. Basi safari ilianza kuelekea kwake. Tulifika mahali, alinunulia pale ice cream, naendesha huku nikiwa nalishwa jamani. Yaani nilikuwa na tabasamu huku nakumbuka maneno ya bibi yangu kwamba nenda kampambanie upendo wako, nenda kapiganie penzi lako, nenda mjukuu wangu. Yale maneno ya bibi yakawa yanajirudia rudia akilini mwangu. Tulifika mpaka nyumbani kwake na Gosbet. Alinitazama tu akatabasamu akaniambia umeridhika sasa. Lakini hata mimi nimefurahi maana ninaweza kukushukuru vizuri sana. Hebu kaa hapa nakuja sasa hivi. Nafuata maji kwa sababu nina kiu sana. Kweli Gosbet alipotoka tu mimi nikapata wazo. Nilichukua simu yangu nikaandika ujumbe wa hisia sana. Nakumbuka nilimwandikia, we ni muujiza wangu, my miracle man. Unajua nini baba mtu? Kwangu ni zaidi ya muujiza. The way umenifanya kuwa bora na wa thamani mbele za watu, nashindwa kuelezea mpaka natamani nisimame mawinguni nipige ukunga wa furaha nikitaja jina lako zuri ulilopewa na wazazi wako. Macho yangu yameelemewa na matendo yako makubwa ya upendo ulionifanyia kila uchwao. Akili yangu haina mapana ya fikra zaidi tu ya kufikiri namna nitakutunza na kukupa amani mfalme wangu, muujiza wangu. Wewe ni maisha yangu. Moyo wangu umefurika kwa mapenzi yako ba mtu.
Natamani ujue ninavyokupenda. Natamani ufungue mdomo wako sasa hivi useme nakupenda. Nione neno nakupenda likitamkwa vizuri na mtu mzuri kuwahi kutokea kama wewe, mwenye hekima, mpole na mkarimu. Unajua kama tunaishi ulimwengu mpya, basi nitakuwa sambamba kila mahali. Umenitibu hata ambavyo madaktari walishindwa. Hapo nikatuma huo ujumbe, afu nikazima na simu. Sikutaka kuona hata anajibu nini. Sikutaka hata kujua akifika natakiwa nifanye nini. Nilinamisha pale kichwa changu chini kusubiri kifuatacho. Basi muda ulipita, sijui alikuwa anasoma, ila tu nilisikia baada ya muda kupita, baada ya muda kidogo kupita, nikasikia Abela. Alivyoniita hivyo Gozbert, mimi nikainua uso wangu. Na mimi nikamuitikia pale, Abe Gozbert. Gozbert alinisogelea na mimi nilisogea, tukakutana. Niliinua uso wangu kumtazama na nakumbuka kwa nguvu alinikumbatia huku wote tunalia. Niliweza kufumba macho na hii ilikuwa ni mara yangu ya tatu. Nilifikia midomo yake, nilianza kuibusu midomo yake kwa taratibu huku miguno ya hapa na pale ilikuwa inatoka. Nilimtazama taratibu afu nikamsukumia kitandani. Nakumbuka baada ya kumsukumia kitandani, Gosby aliniita Abela. Mi hapo moyoni nasema leo huniambii kitu. Lazima nijue tu unanipenda ama unipendi leo mpaka unifungukie. Nikavua nguo, nikazitupa pembeni. Umbo langu lilikuwa ni zuri na lilionekana vizuri. Gozbert niliona akitetemeka, maskini ya Mungu. Akaniambia acha tafadhali Abela. Lakini mimi sikumsikiliza. Nilipanda juu yake, nikaanza pale kumpiga mabusu, mikono yake nikaiweka kiunoni mwangu. Nilianza pale kumtoa shati. Niliona namna ambavyo amelegea huyu mwanaume. Nikamtoa suruali. Mimi hapo nikawa nasema leo nakata kiu ya miaka yangu yote. Nyie, huyu mwanaume mzuri anajitunza nyie. Kwanza msafi mwenye kuvutia. Sijui zile nguvu alitoa wapi. Wakati namtoa ile nguo yake ya ndani, aliinuka. Akasema, Abela, hebu acha. Wewe unafikiria nini wewe? Alikoroma kama simba mpaka niliogopa. Pale pale nikajikuta machozi yananitoka. Nilimsogelea nikaanza kumpiga. Nikamwambia ni mbinafsi. Hujali kuhusu mimi. Nilijua unanipenda sana Gosby. Nilijua una hisia na mimi, tunaweza kuanza safari pamoja, kumbe huna lolote. Una mwanamke mwingine, si ndio? Naomba uniambie kwamba unipendi, niambie. Basi hapo nikaanza kulia kweli kweli. Muda huo Gosby alikuwa ananitazama. Akaniambia, Abela, kwa hiyo hayo ndio unayoyafikiria kichwani mwako, si maana yake? Unafikiri kwa nini niliiba namba yako na kukupigia wewe? Ni kwa sababu nilikupenda kabla sijakuona. Nilikupenda sana, nilikuzoea sana, na hata nilianza kukuogopa. Hata matatizo yaliponikuta kuuza simu ilikuwa ni furaha kwangu, maana nitakuwa mbali na wewe Abela. Niliona ujumbe wako kuwa unanipenda, sio kama sijauona, niliuona na nilisoma na niliumia sana, kwa maana hata mimi pia nakupenda zaidi Abela. Hata ile siku nimekuona pale stendi, ni kweli nilihisi malaika ametoroka mbinguni. Nilifurahi kupita kawaida. Bella, unaishi kwenye moyo wangu kabla sijakuona. Maisha bila wewe ni mateso. Sikuwa nalala kwa raha mimi, kutwa kucha na kuwaza. Ile siku umenibusu kwa mara ya kwanza, nilitamani usiache. Usiku wake kila muda nilishika midomo yangu. Kila muda niliiambia hewa kwamba nakupenda Bella, nakupenda Bella. Sikuwa naweza hata kufanya kitu na kuwaza wewe hapo. Wewe unahisi kwamba mimi sikupendi? Abela, ninapokuwa akilini mwangu nakuwa na wewe tu. Uliponibusu mara ya pili, unajua nilijisikiaje? Nilichanganyikiwa Bella. Una uzuri wa kipekee sana, kila mwanaume anautaka. Abela, wewe ndo kila kitu kwangu. Ndiyo, nina mwanamke nampenda sana. Ni wewe Abela. Na sipo tayari kumuumiza kwa vyovyote vile, kwa sababu nipo tayari mimi kufa, yeye abaki na furaha. Ukilia na mimi nalia, ukicheka na mimi nacheka Bella. Najitahidi sana kukulinda Bella, najitahidi sana kukukwepa, ila nashindwa.
Uliniuliza kama nina wivu kwako. Ndio, ninao. Tena sio kidogo, ninao wivu mkubwa sana kwako Abela. Lakini Abela, nitafanya nini? Siwezi kuwa na wewe Abela. Kila nikifikiria hilo kuwa kamwe siwezi kuwa mpenzi wako na sitaki kukuumiza, nateseka zaidi yako Abela. Nateseka. Ni bora leo nikuweke wazi Abela, kwa sababu mimi hapa Gosbet unaponiona sio kama nashindwa kukutamkia wewe nakupenda. Sio kwamba yote unayoyafanya kuonyesha unanihitaji tu kwamba mimi sikutaki, no. Abela, mimi ninaishi na maambukizi Abela. Mimi ni mwathirika Abela. Abela nielewe, sio kama sitaki kukuwa wewe, no. Kwa yote haya tuliyoyafanya, tumeyafanya pamoja. Jua kabisa mimi nakupenda Abela, nakupenda. Lakini kila nikifikiria mimi ni mwathirika Abela, hapo Gosbet aliponiambia hayo ni kama mwangwi masikioni mwangu kwamba mimi ni mwathirika, ikawa inajirudia rudia kwenye ufahamu wangu. Lakini muda huo Gosbet alikuwa analia na mimi pia nilikuwa nalia. Nilisema huku nikishua nguvu, nikamwambia Gosbet, nakuomba uniambie kwamba hayo unayoyatamka sio ya kweli. Gosbet, naomba uniambie kwamba hayo unayoyasema sio ya kweli Gosbet. Abela, ni kweli mimi ni mwathirika. Pale pale msikilizaji, nilijikuta naishiwa nguvu. Nilipiga magoti bila kujielewa, huku nikimwangalia alipokuwa analia. Na ndipo hapo Gosbet akaniambia, haya niambie sasa. Niambie nikuambie nakupenda. Niambie. Utanikubali mimi ni jinsi nilivyo? Nijibu Abela. Utanikubali? Utanikubali na maradhi yangu Abela? Uko tayari kufa na mimi? Ukiniambia Abela kwamba ulitaka nikuue sasa, si ndio? Si ulikuwa unanilazimisha tufanye toka siku ya kwanza, nilikuwa nakukatalia. Gosbet, usiseme hivyo. Gosbet, bado unakaa unanidanganya. Naona kama vile unanipima imani yangu, lakini bado hujaweza kuipima imani yangu, kwa sababu ni kweli mimi nakupenda Gosbet. Najua wewe unayotamka yote sio ya kweli. Nisikilize Abela. Ningetaka kukuua ningeweza, tena bila hata kukutazama usoni. Abela, nakupenda sana na sitaki kukuumiza. Mimi kweli ni mwathirika. Tangu uliponifahamu, mimi ni mwathirika. Mbali na mapenzi yangu ya dhati kwako Abela, siwezi kuwa na wewe. Siwezi kukugusa mwili wako. Ninaumia kuliko kawaida. Tafadhali, nakuomba ondoka na uniache. Ondoka Abela. Nakuomba utoke. No, Gosbet, usinifukuze. Please, nakuomba tuzungumze. Hakuna cha kuzungumza mimi na wewe Abela. Mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Tafadhali. Nataka kuwa mimi mwenyewe. Naomba uondoke.
Yeah. Hapo nilijikuta navuta gauni langu huku nalia. Nilimtazama kwa kulia huku nalivaa lile gauni. Gosbet alinitazama akilia na kunitaka nitoke nje. Nilitolewa nje na Gosbet, lakini nilikuwa nalia. Nilikuwa nimesahau pochi yangu. Alinitolea pale mlangoni. Nilikaa kwa muda pale mlangoni, lakini sikujali hata majirani zake, kwa maana kabisa mimi nilikuwa sioni mtu yeyote zaidi ya maumivu yangu. Nilimuelewa Gosbet ya kwamba yupo katika maumivu na mimi nipo njia panda na sijui nini cha kufanya. Taratibu niliinuka nikaanza kutembea mpaka mahali ambapo nilikuwa nimeacha gari. Nilipofika, huwezi kuamini msikilizaji, gari yenyewe kwanza niliipita. Nilitembea huku nalia kwa maumivu makali mno. Nilikuwa nawaza mengi sana juu ya Gosbet. Huyu ni mwanaume wa pekee. Tazama nilivyokuwa nimejiachia kwake. Angekuwa ni mtu mwingine asingejali kuhusu mimi, angelala na mimi bila kusema chochote na ningelia mbele ya safari. Nilikuwa natembea nalia na waza mengi sana. Ni watu wangapi wanaambukizwa maradhi kwa makusudi kama mamangu? Mamangu namna aliandika yale maneno ya kuwa mume wangu ameniambukiza magonjwa mengi sana ikiwamo ukimwi na lawama zote akampatia mamangu. Nikikumbuka haya ndo nazidi kuumia. Mamangu tu hakuhurumiwa pamoja na kuwa na baba miaka yote na kunipata mimi, lakini bado baba alimwambukiza mamangu. Sijui mama alipata maumivu ya namna gani, ila tazama hatima kila kitu inafanya kwangu. Gosbet ni mwanaume mzuri. Kumbe ananipenda tena pengine zaidi upendo wangu. Anateseka zaidi kujua kwamba hawezi kuwa na mimi wakati mimi nilikuwa namfikiria tofauti sana. Hili liliniumiza sana. Tunapendana sana lakini kuna tatizo. Tatizo ambalo mimi ndio mwamuzi mkuu. Kiukweli kabisa kwa wakati huo sikuwa najua nifanye nini au niwaze nini. Ulikuwa ni umbali mrefu sana, ila nilitembea. Nilitembea nikiwa nawaza mengi tuliyofanya pamoja mimi na Gosbet. Namna nilivyokuwa ninapanga kufanya pamoja naye mipango yangu. Ina maana hii ndio iwe mwisho kwa hadithi yetu nzuri. Mbona mimi nitachanganyikiwa? Nilifika nyumbani, ilikuwa ni usiku sana. Kwa maana ilikuwa ni usiku. Niligonga hodi, nilifunguliwa na kisha niliingia. Mlinzi alijaribu kunisemesha na kuniuliza kuhusu gari. Nilimtazama tu usoni kisha nikaendelea na safari yangu. Nilipofika niligonga mlango. Nikasubiri pale kwa kukaa. Nilikuja nikafunguliwa na nilipofika tu chumbani nilijikuta nalia kwa uchungu sana. Nililia nikisema, Mungu wangu. Mungu wangu, ina maana mimi ndo fungu la kukosa. Nitaishi vipi bila huyu mwanaume? Mbona nampenda sana na yeye ananipenda. Mungu nisaidie tafadhali. Mbona hadithi ya maisha yangu ni ngumu mno? Nyuma ya ucheshi, hekima na furaha ya usoni kwake, kumbe viatu vyake ni vizito mno. Ameokoa tena maisha yangu. Nifanye nini? Nifanye nini mimi mwenzenu? Wewe Mungu, wewe zungumza na mimi. Sasa wakati nikiendelea kulia, kumbe bibi yangu alikuwa yuko macho. Hivyo aliposikia ile hodi alitaka kuniona na dada alimleta mpaka mlangoni. Na siku hii nilifunga. Bibi aliniomba nifungue na kumbuka nilimwambia bibi siwezi, nataka tukua mimi mwenyewe tafadhali. Bibi akaniambia kwa upole kwamba kwa miaka yote hii tumelia pamoja. Leo hii unataka kuniua bibi yako kwa presha kwa sababu ya kukuwaza wewe. Hebu nakuomba nikukumbatie mjukuu wangu, pengine utapata nafuu. Fungua mlango. Bibi yangu alipoongea hayo maneno nilipata hisia za maumivu sana. Niliamua kufungua mlango taratibu na nilipomwona bibi nilimkumbatia, nililia. Na kisha tuliingia ndani. Bibi aliendelea kunikumbatia bila ya kusema kitu. Nilimkaribisha bibi kitandani. Alikuwa ananitazama namna ambavyo mimi nilikuwa nimechoka. Bibi aliniuliza kwa huruma sana. Akasema, vipi mjukuu wangu, huyo mkaka hakupendi au ana mwanamke mwingine? Hebu niambie tafadhali. Niambie nijue namna ya kukusaidia mjukuu wangu. Hapo mimi nilimtazama bibi yangu. Nilimtazama kwa maumivu makali, nikamwambia bibi, ni bora hata hivyo. Ananipenda. Bibi Gosbet ananipenda tena sana, ananipenda kuliko vile nilivyofikiria.
Lakini bibi, nashindwa kukuambia, siwezi kusema, ila ni kuwa tu hatuwezi kuwa pamoja mbali na upendo wetu wote. Naumia bibi, nachanganyikiwa, nifanye nini bibi yangu? Ina maana mimi ni fungu la kukosa.
Ebu acha kujilani. Acha kujilani mjukuu wangu. Wewe sio fungu la kukosa. Hakuna mtu ameumbwa kwa namna hiyo. Nakwambia hivyo kwa sababu mimi na uhakika na Mungu ninayemzungumzia. Mungu ambaye alikuwepo kabla ya chochote kile. Mungu ambaye siku zote anatuwazia mema na anajua hatima yetu tangu tumboni. Mungu ndo anajua hadithi ya maisha yako. Haya yote yanayotokea hukuwa na namna ya kukwepa, na kama ungelazimisha kukwepa pengine usingekuwa hapa. Kila linalotokea ilikuwa ni lazima kutokea. Hebu acha kujilaumu sana. Muhimu ni ujue namna nzuri ya kufika hapo ili Mungu ajivunie wewe juu ya nia uovu wa shetani. Haya ni mambo ya shetani kufanya watu walie, na usikubali akushinde nguvu kwa jina la yeye aliye hai milele na milele. Sijui unachozungumza, ila kama mtu mzima naelewa na sitakiwi kukulazimisha useme. Mjukuu wangu, upendo wa kweli, upendo wa kweli unashinda yote. Upendo wa kweli unashinda migogoro ya familia. Upendo wa kweli unashinda uchawi. Upendo wa kweli unashinda wanafiki. Upendo wa kweli unashinda magonjwa. Upendo wa kweli ni dawa. Upendo wa kweli ni furaha, ni amani, ni kufanikiwa, ni zaidi ya mbinu za kivita duniani. Popote kwenye upendo wa kweli kuna maisha marefu sana. Hakuna kitu cha kukuzuia kuwa na mwanaume unayempenda, tena baada ya yote mlioyafanya pamoja. Mwanaume aliyebadilisha mfumo wa maisha yako umwache kisa changamoto mnazopitia? Hata iwe ni nini, mimi nawaombea sana muitatue haraka sana hiyo changamoto. Na wabariki na kufuta maumivu mnayopitia. Mpigie simu mwenzio na mjue namna ya kutatua hiyo changamoto.
Bibi, bibi jamani, sikujua kama nikiongea na wewe nitapata afueni. Nashukuru sana bibi. Naomba ukapumzike sasa. Mimi nitakuwa sawa tu. Na nakuahidi bibi, na nimekuelewa vizuri. Hapo bibi yangu alinitazama tu. Alinifuta machozi na kisha alianza pale kuondoka zake. Nilimsikia akimuita dada ampe msaada. Wakati huo mimi nilikuwa nimekaa kimya kwa muda. Nilikumbuka kuhusu daktari wa bibi, nilimpigia simu. Nilizungumza naye kidogo, aliona kama vile sipo sawa na kisha akaniambia, Abela kipenzi, hebu naomba kesho uwahi ofisini tuzungumze vizuri. Sasa ni usiku saa 9 za usiku, sasa tutaongea asubuhi. Ni hapo nilivuta pumzi nikisema nisamee nimekusumbua, tutaonana kesho daktari. Hapo nilianza kupiga simu kwa huyu mwanaume wa maisha yangu, mwenye upendo kuliko wanaume wote, mwanaume aliyebadilisha maisha yangu. Lakini cha ajabu ni kwamba Gosbet alikuwa hapatikani. Hakuwa anapatikana. Nilijikuta nazidi kuumia nikisema, Gosbet, tafadhali washa simu yako. Washa simu yako Gosbet, tuzungumze. Siwezi kukubali kukuacha hivi hivi, na kuomba sana Gosbet, washa simu yako tuongee. Simu yake nilipiga sana lakini haikuwa inapatikana. Maskini, pengine kulingana na jamii yetu inavyochukulia swala hili, na ndio maana ameamua kujitenga yeye mwenyewe baada ya kutoa lake la ndani kabisa ya moyo. Nyie, niliogopa. Niliogopa sijakajidhuru Gosbet. Nilihangaika usiku kucha napiga simu yake bila mafanikio yoyote yale. Niliogopa sana mpaka nikasema mpaka kuna kucha, ni sijui hata kama naeleweka yani. Sikulala mpaka majogoo ya alfajiri yanawika. Mimi Abela hata sikuwa nimeoga zaidi tu ya kunawa uso na kupiga mswaki. Nguo ni zile zile za jana. Nilitoka chumbani kwangu nikafika mpaka nje, nilikuta gari yangu. Nikashangaa, nikauliza mlinzi, we nani ameileta gari hapa? Nani aliyeleta gari hapa? Mlinzi akaniambia rafiki yako alikuja jana lakini hakuwa sawa, hajaongea hata neno moja, akaleta tu gari. Hey, mjue niliwaza. Siku zote mimi najua kabisa kwamba customer care hawezi kuendesha gari, kumbe anaweza, maskini ya Mungu. Customer care wangu hali yake sio nzuri. Nyie, maisha yamenifundisha kuwa iwe barabarani, Au kwenye jamii tu ya kawaida. Mtu yote unayekutana naye usimkere. Na ukimkera muombe msamaha. Kwa sababu watu wanapitia maumivu bila kujali tabasamu lake yule customer care. Kumbe naye ana jambo lake zito mno moyoni mwake ambalo mimi sikuwa nalijua. Niliingia ndani ya gari nikakutana na ujumbe alikuwa ameniandikia. Alikuwa ameniambia, Abela, roho inaniuma sana. Naona siwezi kabisa kuwa na wewe. Najua huwezi kurudi kwangu, tambua kuwa nakupenda sana na nakuombea siku zote. Najua hata urafiki unaishia hapa. Mungu akulinde siku zote, usiache kuwa na furaha na usikubali kujiweka jela kwa sababu ya makosa ya zamani. Nakupenda Abela. Yaani nilijikuta nafuta machozi huku nakumbuka yale ambayo alikuwa ananiambia. Naumia. Asubuhi sana niliamua kuondoka zangu nikaelekea hospitali. Nilipofika mpaka hospitali nilimsubiri dokta kwa muda na kisha nilipata muda wa kuingia kwenye chumba chake. Kwanza dokta tu aliponiona alisema, Abela, pole sana kwa kusubiri. Nikamwambia nashukuru sana dokta. Dokta aliuliza kuhusu bibi ambaye ni mgonjwa wake, nami nilimjibu na kisha nikamwambia dokta ambalo lile nataka kuzungumza naye. Ila tu nitakalolizungumza naye bibi asimwambie. Na yule dokta akaniambia, Abela, hiyo ndiyo kazi yangu, upo sehemu salama. Kwa nikavuta pumzi na ndipo nilipoanza kumweleza kuhusu mwanaume ambaye ninampenda sana. Na mpaka namaliza dokta hakushtuka hata, badala yake kwanza alitabasamu. Dokta akaniambia hivi, natamani jamii yote ingekuwa kama huyo kijana. Natamani jamii yote ingekuwa kama wewe Abela. Abela, najua wote mnapendana kulingana na ulivyonielezea hiyo historia yenu. Lakini unatakiwa kwanza kufahamu ya kwamba hakuna cha kuwazuia hapo. Mnaweza kuendelea na maisha yenu na mnaweza mkafunga ndoa na mkapata na watoto na mambo mengineo mengi tu mkafanya pamoja, na tena hata mkaishi maisha marefu sana kuliko hata wasiokuwa na maradhi. Watoto wenu wakawa wako salama kabisa na wala hata wasiwe na maambukizi. He? Nikamwambia dokta, inawezekanaje hilo? Yaani una maana kwamba dokta, yani hutanii, ni maana unachokizungumza ni kweli? Akasema nasema kweli Abela, tena kwa 100%. Tena mkashiriki tendo bila wasiwasi wowote ule, ili mradi tu mwenzio awe anazingatia dawa na ajue afya yake vizuri. Sasa inabidi tujue afya yake, tujue kama anatumia dawa vizuri. Alafu mambo mengine, nampongeza sana huyo mwanaume kwa sababu ni mwaminifu. Abela, ni kuondoe hofu, mimi kama dokta nasema kama unampenda huyo kijana mlete hapa, tuwapime pamoja, tuwape maelekezo sahihi ya kuishi na mtafurahia maisha yenu. Usimpoteze mtu mzuri mwenye upendo kwako kisa maambukizi. Utakuwa uko salama, na kama amekulinda sasa, huyo atakulinda maisha yako yote. Mjua kwanza mpaka nilimtazama dokta afu nikatabasamu, nikamwambia dokta, naweza nikakukumbatia tafadhali? Dokta alisimama pale akaniinua kwa upendo, tukakumbatiana kwa furaha. Nilipata amani ya ajabu moyoni. Mimi nampenda sana Gosbet, hakuna namna naweza nikamwacha. Na nakumbuka nilitoka na kurudi mpaka kwenye gari. Nilipiga simu safari hii, simu yake iliita lakini hakuipokea. Haikupokelewa kabisa. Nilitamani kupaa. Nilimwomba kumwandikia ujumbe na nilimtumia kwa upendo mkubwa. Nilimwandika, the snow of my heart present is give me complaint to be the honor of my heart and has a honor to say that blessed you to peace with me command. The snow of my command has the first honor of my heart feels so special since from you my heart. So the snow is the happiness opportunity to renew the honor of my heart, assurance being to the car or to motorcycle that is forever me and you. I will give you stress and no to betrayal to me that for you forever. Niliandika ujumbe pale mzito wa Kiingereza kwamba nguvu niliyoitumia kukupenda jana, nitakupenda leo, nitakupenda na kesho. Hiyo ndo maana yake. Na hakuna kitu ambacho kitatuzuia au kitanizuia mimi kukupenda, kukujali na kukuheshimu. Wewe ndo nguvu yangu, wewe ndo shuhuda yangu, wewe ni maisha yangu. Tayari nimekuelezea na kuwa nimemuelewa, yaani nimekuelewa kwa yaani wewe ndo mpenzi wangu, nakuja kwa ajili yako, nakuja kwako tafadhali, nakuomba, nakupenda sana customer wangu, nakupenda. It's me Abela to my General Gosbet. Niliandika ujumbe wa maana, ujumbe mzito kweli kweli. Mnajua nilikuwa nina furaha mpaka nalia. Ujumbe uliingia kwenye simu yangu.
Alikuwa ni yeye customer care. Nakumbuka ujumbe alivyoujibu, aliniambia hivi, Abela, huu ujumbe umeandika wewe? Sikutaka hata kumjibu. Niliwasha gari, safari kwenda nyumbani kwake huko huko. Niliendesha gari hapo nalia kwa furaha. Unajua ile machozi ya furaha. Yaani nilikuwa naendesha gari na tabasamu, machozi yananitoka. Nikafika mpaka nyumbani kwake kwenye chumba chake. Nikagonga pale mlango, gongo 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 gongo. Nikasubiri. Zikapita kama dakika, kisha taratibu niliona mlango unafunguliwa. Nikasubiri mpaka amalize wote. Nilipomwona uso wake alikuwa amechoka. Alikuwa amekesha kwa kulia na yeye akiwa na nguo za jana. Aliponiona akaniita Abela. Mimi nilitabasamu afu machozi yalinitoka. Akaniambia, Abela, ulichokiandika ulikuwa unamaanisha? Abela, unasema unanipenda mimi? Ndio unasema hivyo Abela? Pale pale nilijikuta nalia kwa uchungu, nikamkumbatia kwa nguvu, tulikumbatiana wote huku tukilia. Na hata tuliingia ndani tukafunga na mlango. Alinitazama akaniuliza tena, Abela, ina maana unanipenda kweli na hali yangu hii? Nikamwambia, sikiliza wewe bwana, wewe hauna hali yoyote ya kunizuia mimi kukupenda Gosbet. Huna hali yoyote, hali kitu gani? Una kila sababu ya kustahili upendo wangu Gosbet. Abela, sio kwamba niko ndotoni naota. Ndio ukweli huo, hamna cha kuota. Ulisema wewe ni customer care mzuri sana eh? Utanihudumia peke yangu eh? Naamini hivyo. Tunayo nafasi bado ya kupendana na kulindana. Nyie, pale pale Gosbet alipiga magoti, alilia kwa uchungu. Akasema, Mungu, ni nini hiki? Nilipoona haiwezekana, umefanya inalowezekana. Umenirudishia Abela, mwanamke nayempenda sana duniani, pamoja na tatizo langu. Niliwahi kufikiri hakuna mtu atakayeweza kunipenda mimi. Nashukuru sana Mungu. Abela, unakumbuka niliwahi kusema wewe ni malaika? Mbingu imepoteza malaika mzuri sana wewe ulipokuja kwangu. Nilikata tamaa Abela, sikuona sababu ya kuishi tena. Nina furaha uko hapa kwa maana nilikuwa nimefika mwishoni mwa kufikiri. Abela, nakupenda sana. Nakupenda. Nakupenda na nakupenda. Ninatamani kuimba jina lako na wimbo ufike dunia nzima, kila mmoja ajue sifa zako, na wasiosikia basi niwaandikie kwa namna hata ambayo vipofu pia watasoma uzuri wako. Nakupenda mno. Asante kwa kuja tena kwenye maisha yangu Abela. Sikilize Gosbet, huna sababu ya kunishukuru wakati wewe ndo unanipenda sana. Sasa sikiliza, kaa vizuri tuzungumze mambo ya msingi mpenzi wangu. Abela, au niko usingizini? Umeniita mimi mpenzi mtu kweli? Hapo mimi nilicheka, nilifuta machozi yangu na yeye alifuta machozi yake. Tukakaa vizuri akiwa amenishika mikono yangu, mimi nikamuuliza, Gosbet, unatumia dawa zako vizuri? Abela, siwezi kukudanganya, nimechoka sana kunywa haya madawa. Tangu nikiwa mtoto na kunywa dawa. Unajua mamangu wakati ananizaa mimi hakuwa anafahamu kama ameathirika. Nimekuwa nikinywa dawa tangia hapo. Naomba usinilazimishe sasa. Niache tu. Nakuelewa bebe wangu, najua umechoka sana, lakini sasa sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yetu. Tunatakiwa kwenda hospitali pamoja, unywe dawa vizuri na ule vizuri ili kutulinda. Na maanisha mimi pamoja na mtoto wetu. Ina maana mimi nitakuwa na watoto wazima kabisa na wewe Abela? Utakunywa kwa ajili yetu kipenzi au hautokunywa hizo dawa? Sasa huwezi kuchoka kwa maana tuko pamoja. Abela, nitafanya lolote kwa ajili yako Abela, chochote mimi niko tayari kufanya. Basi tunaenda pamoja hospitali ili tufundishwe pamoja. Abela, naogopa nisije nikakuambukiza hata kwa bahati mbaya. Tutakunywa dawa pamoja, kwani shida iko wapi? Kwani mimi ndio umeambiwa nitaishi milele kwamba sitakufa? Kifo hakiepukiki. Hata nisipopata ugonjwa wa ukimwi, lakini kufa nitakufa tu vile vile. Nikiupata nitakufa, nisipopata ukimwi nitakufa. Kwa tutakunywa tu dawa pamoja mpaka kieleweke. Nisikilize Abela. Kamwe siwezi kukupa adhabu hii.
Kunywa dawa kila siku ni adhabu. Lakini kama kunywa dawa ndo kukulinda wewe, nitakunywa kila siku hata kama nne nne. Nakupenda sana Bella. Wewe ni kila kitu changu. Sijui nisemaje ujue jinsi gani ninavyokupenda. Nakupenda pia Bamto. Mimi niliogopa, nilidhani nakupoteza ujue. Msikilizaji, basi kwa kulia kwa furaha tulikumbatiana, na baada ya hapo aliniomba tuelekee hospitalini, na kweli tulitoka pamoja, na niliomba yeye ndo aniendeshe. Unajua alinitazama afa akatabasamu, nikamwambia wewe sijui kuendesha gari wewe. Ah, nilikuwa tunaogopa kuharibu gari. Ningelipa nini sasa mimi mpenzi? Sasa aliposema hivyo mimi nilitabasamu. I say, nyie msikilizaji, ukiwa na hali kama hii usijisikie vibaya. Usicheke hali mwenzako. Kama huwezi kumfariji basi mshauri njia nzuri ya kupita. Haya mambo yanawezekana na ukawa na afya nzuri kabisa. Sisi tulifika mpaka hospitalini. Niliwasiliana na dokta, alifurahi sana kutuona pamoja na alitupongeza sana katika hili. Kwa pamoja tulipewa pale elimu. Kusema ule ukweli, mpenzi wangu huyu Gosbet alijieleza sana kwa dokta, na dokta alimtoa hofu, na kwa bahati nzuri baada ya kupima kweli Gosbet ni mwathirika, ila bado alikuwa yuko vizuri, hivyo alishauriwa kuhusu dawa na alikubali. Huku mimi nikawa namtia sana moyo Gosbet. Hata kwa hatua za awali tulishauriwa kutumia kinga wakati ambapo anatumia dawa, kwa maana kwamba hiyo kinga hatutatumia kwa muda mrefu. Gosbet alikubaliana vizuri tu na daktari na alipewa maelekezo ya jinsi ya kuishi vizuri na mimi. Kila kitu kilikuwa kiko vizuri. Kwa tulitoka hospitalini hatuna machozi, tulikuwa tuna furaha. Na tulipofika ndani ya gari kulikuwa kuna maji ya kunywa. Niliona pale akiyachukua akawa anakunywa. Tena alikuwa anakunywa dawa mbele yangu. Nilimtazama nikabaki tu na tabasamu. Namna tulikuwa tumechoka na sasa njaa ndo zinauma. Tulipita mahali kwa ajili ya kupata chakula tukiwa tuko tuna furaha. Na nakumbuka namna tulikuwa tunalishana na kutaniana, huku nikiwa namuuliza kwamba unajisikiaje ba mtu? Unajua sijanywa muda, kozi zinanisumbua kidogo, ila nikila vizuri na maji ya kutosha, burudani kabisa. Mimi naona tuchague tu muda wa usiku ndo unakunywa hizi dawa. Napata shida kuamini kama wewe ni binadamu. Nakupenda sana, yani siwezi kuelezea namna gani nakupenda. Nakupenda zaidi mtarajiwa. Hakika tulicheka, ilikuwa ni siku ya furaha sana, na huu ndo ulikuwa mwanzo wetu mimi na Gosbet. Tulikuwa ni wenye furaha, tulifuta machozi yetu na tukaamua sasa kuwa kitu kimoja. Tulikuwa tumechoka sana, kwa hiyo tulirudi kwa Gosbet, tulioga na kupumzika, tulilala sana. Nilikuja kuamka muda wa saa 3 hivi za usiku. Hapo tuna njaa vibaya mno, na nilianza kulalamika njaa, na yeye alikuwa anacheka kana anasema sasa mimi ndio sababu. Wote tulichoka na ndio maana tumelala sana kipenzi. Nikamwambia bwana mimi sijui nataka kula bwana. Yeye akawa anacheka akasema haya mama, inuka tukale maana ishakuwa usiku sana. Basi niliinuka pale nikavaa t-shirt yake na kaptula yake, nilipendeza kusema ule kweli. Na yeye ndo aliniambia hivyo kwamba nimependeza. Basi tulitoka kwa furaha, mara tubebane kidogo, mara tutaniane. Basi tulinunua pale chakula na kisha tukarudi ndani. Gosbet alitaka kunywa dawa tena. Nikamwambia wewe jamani, si ulisha kunywa mchana? Gosbet alinitazama akatabasamu akasema nilisahau. Hapo kisha akaanza kunilisha na mimi pia nikawa namlisha. Nyie, nilisikia simu ikiita, alikuwa ni bibi yangu, nilipokea. Nikamwambia kwanza kabla mimi sijaongea, bibi akaanza kuniambia nimekuwa nikipiga sana simu upokei, uko salama kweli? Nikamwambia nisamee bibi, nipo salama, nipo na Gosbet. Bibi alipiga vigeregere pale akasema nasubiri habari njema, ndoa isichelewe. Nikasema ila bibi, naweza kubaki huku leo? Bibi alikaa kimya kwanza kwa muda. Akasema ni leo tu, kesho mapema hapa. Tumia usiku huo vizuri. Bibi aliposema hivyo nilicheka sana. Msalimie bwana. Msalimie huyo mkwe wangu. Mimi nikatabasamu tu, nilipokata tu ile simu nikamwambia bibi mkwe huko ana mambo, kasema kesho mapema niwe nyumbani. Gosbet alinitazama. Mimi nikamuuliza Gosbet, mbona unanitazama hivyo? Hapo Gosbet alinamisha kichwa chake chini. Akasema unaweza kurudia ulichonifanyia jana?
Uliniacha vibaya sana. Nina hali mbaya. Nikamwambia mimi pia nina hali mbaya. Tumalizie tafadhali. Hapo yeye akaingiza mkono mfukoni akatoa kinga. Nilicheka. Nikamwambia wewe hizi kinga umenunua saa ngapi we baba? Hapana, chezea hamu. Nilinunua nilipoenda dukani kununua maji. Mtoto mkalo inakuachaje sasa? Gosbet aliposema hivyo nilicheka, hata kabla sijamaliza hata kucheka, chakula kilisogezwa pale pembeni. Mwamba alikuwa yuko karibu yangu, nilimtazama kwa upendo, akavua nguo zake. Wow, wow. Kitu nilichokitamani kitokee ndo nakiona sasa. Mwili wangu ulikuwa uko hoi natetemeka kwa hisia. Akanitazama kwa uchu, akanikamata pale, akaanza kunitoa nguo zangu nyie. Akawa ananipapasa hivi basi. Lo. Nilijihisi uzuri, nilijihisi nyie, baada ya miaka mingi sana. Leo mimi nakutana kimwili na Gosbet, mwanaume ambaye nina hisia naye bila kupinga. Nyie, sijui hata niwaambiaje muweze kunielewa. Ila huyu muhuni nyie alikuwa na heka heka jamani, huyu kaka. Alinishika mpaka shingo, yani kama vile alikuwa ananikaba, akanigeuza hivi mikono, ni kama vile nilikuwa nasurubiwa. Basi ananiinamisha hivi kichwa, ananikandamiza. Mimi ndo hivyo basi, yani jinsi ambavyo huyu mkaka alivyokuwa ananifanya hivyo, zile heka heka zile, mimi ndo nilikuwa najisikia raha mno. Mara nipigwe hivi kidogo, mara nikabwe, mara nibebwe, mara nipakatwe. Yani kiufupi nilikuwa niko hoi. Nyie simsifi Gosbet, lakini ukweli ni kwamba Gosbet yuko vizuri sana. Alinipa raha za miaka yote kipindi ambapo sijakutana mimi na mwanaume, kipindi chote ambacho nimekaa bila mwanaume. Nyie Gosbet alijua kunipa raha. Nashindwa kuelezea vizuri muone ni namna gani jinsi ambavyo alinisulubisha. Alipomaliza akaniambia, Abela, asante sana kwa kunipokea. Wewe ni mzuri, sio wa nje tu. Una ladha na una joto tamu sana. Wewe ni mwanamke wangu wa kwanza na wa pekee kukupenda maishani. Nakupenda sana Abela. Nyie mjue kwanza nilimtazama Gosbet. Nikamwambia, najua ni ngumu kukukubali, ila wewe ni mwanaume wangu wa kwanza na wa pekee kukupenda kutoka moyoni. Asante kwa kunipa raha za mwili na roho. Basi nilipomwambia hivyo tulicheka sana mimi na Gosbet. Na vile tupo hoi baada ya ile shughuli nzito tulilala. Hamwezi kuamini hata kwenye kuamka pia tulichelewa kuamka. Niliamshwa asubuhi na kirungu cha bwana Gosbet kikinigusagusa hivi huku nyuma nyie, nilimgeukia nikamwambia good morning Miracle man. Yeah, Gosbet alitabasamu akasema good morning my miracle girl. Nikamwambia tunywe basi chai kwanza ndio tuendelee na mambo mengine. Gosbet alitabasamu na nikaona kabisa anavuta ile kinga ile. Na haya yote alikuwa wakati wote anayafanya tulikuwa tunacheka. Sasa hapa asubuhi tena ndani ya shuka nyie tulifurahia. Ni kama vile asiache kunidinya nyiwe mkaka, ni kama vile asimalize kunishughulikia. Sijawahi kujisikia hivi maishani mwangu mimi, ila kwa mara ya kwanza ndo nilijisikia kwa huyu Gosbet. Yaani naona nimekuwa mwepesi mno. Na mwanamume huyu nyie alijiandaa kwenda kazini mjue. Akaniambia kwamba nikiwa naondoka nifunge tu na kisha funguo niondoke nazo, na yeye anayo funguo nyingine. Basi aliponiambia mimi nilitabasamu. Na mimi nina nyumba yangu Swahilini mjue. Basi alinibusu na kuondoka. Hapo akawa ananisisitiza kwamba ni make sure kwamba mimi nakula. Na mimi basi nikajiandaa, kila kitu kikawa vizuri, nikarudi sasa nyumbani kwangu. Huku sasa muda mwingi nilikuwa napokea message za huyu customer care wangu, konda wangu, namzungumza Gosbet. Alikuwa ananitumia message nyingi, nyie huyu muoni nyie. Nashindwa hata namna gani nimsifie ili mpate kunielewa. Yaani muda wote nilikuwa natabasamu tunapoona message zake. Na hata nilipofika nyumbani, bibi aliponiona tu kwanza alisema, we, mbona unaonekana kama vile una furaha sana? Naona mambo sio mabaya. Bibi aliposema hivyo nilitabasamu, nikamwambia bibi jamani. Bibi akasema, he, niambie, unampenda huyo kijana? Mimi nikacheka, nikamwambia bibi nampenda mno. Yaani sana nampenda. Bibi alicheka akasema, sijawahi kukuona una furaha namna hii.
Naona umekutana na nusu ya moyo wako eh? Bibi aliposema hivyo nilicheka kidogo. Niliingia chumbani nikachukua pale diary, nikaanza pale kuandika. Nikaandika kwenye diary ya kwamba leo nimekuwa mwepesi sana. Hivi hata sijakwambia nimepitia mengi sana, ila sasa imekwisha. Tunalala kitanda kimoja na ananiita mpenzi. Kifupi sisi ni wapenzi. Ninazidi kumpenda, haijalishi lolote analolipitia, tutapitia pamoja na tunapendana sana. Nilipomaliza kuandika hayo kwenye diary, nilifunika ile diary, nikafumba macho yangu. Si nikawa nakumbuka ule ujinga ambao nimeufanya mimi na Gosbet, mpaka nikawa najikuta nacheka. Nyie, siku hii nilianza na siku zangu kusema ule kweli. Sikuona aibu hata kusema. Na Gosbet alinipa pole na akanibembeleza sana. Ingawa nilikuwa nina maumivu ya tumbo, lakini alinijali na aliniambia kwamba ataingia kazini kwa kukesha, hivyo ataniona kesho. Na mimi nilikubali, lakini muda wote mimi meno yalikuwa yako nje, meno yote 32 yako nje. Namwaza Gosbet, namfurahia Gosbet. Kesho yake mapema sana mimi niliwahi kazini. Hata bibi sikuonana naye, maana kazi zilikuwa ni nyingi mno. Kwa sikukaa sana. Nilipokea pale ugeni customer care, nakwambia nilimpokea kwa furaha sana. Alikuwa ni yeye Gosbet, na aliniambia, mpenzi wangu, naomba unisamehe, nimekufuata kazini bila ruhusa yako, ila sikuwa na namna, maana ndo natoka kazini mwenzio. Sasa sikia, nimekuletea mzigo kisha nikapumzike, baadaye niingie mzigoni. Mimi hapo nikamtazama Gosbet afu nikatabasamu. Akanipatia ule mzigo, akanikumbatia na akanibusu, akaniambia, usiache kutabasamu mtu, nimechoka sana, ila unajua nini, penzi lako nawaza mpaka kazini. Vipi leo utakuja mama mtu? Gosbet aliposema hivyo kwanza nilicheka, nikasema bibi mkwe wako atakuwa ujue. Basi tukabaki pale tunacheka na yeye Gosbet akaniambia baadaye basi pita hata kule stendi kule ise, nataka tu nikuone tu kidogo. Nikamwambia okay sawa ba mtu, lazima nitapita. Basi alipotoka tu Gosbet nikafungua ile zawadi. Niliona pale kulikuwa kuna vinguo vya ndani, kulikuwa kuna pedi, kulikuwa kuna ice cream, kulikuwa kuna kadi iliyoandikwa ujumbe ule ambao nilikuwa nimemtumia siku ile, ananiambia kwamba ameathirika. Kuna vitu tu vimebadilika, ila ni kama ule tu ujumbe. Ule ujumbe nilivyosoma ulikuwa umeandikwa hivi: wewe ni malaika wangu, my miracle girl wangu. Unajua nini mama mtu, kwangu ni zaidi ya muujiza. The way unanifanya kuwa bora na wa thamani mbele za watu, nashindwa kuelezea mpaka natamani nisimame mawinguni, nipige ukunga wa furaha nikitaja jina lako zuri ulilopewa na wazazi wako. Macho yangu yameelemewa na matendo yako makubwa ya upendo unaonifanyia kila uchao. Akili yangu haina mapana ya fikra zaidi ya kufikiria namna na nitakutunza na kukupa amani wewe malkia wangu, muujiza wangu. Wewe ni maisha yangu, wewe ndo furaha yangu. Moyo wangu umefurika kwa mapenzi yako mamtu. Natamani ujue ninavyokupenda. Natamani ufungue moyo wangu uone namna kila kipande kilichotengeneza moyo wangu kilivyo na jina lako na neno nakupenda. Uone namna mapenzi yanavyotembea kwenye mishipa yangu ya damu. Uone namna ninavyohema kwa kujua tu nakupenda sana. Nakupenda mno malkia wangu, mtu mzuri kuwahi kutokea kwenye maisha yangu, mwenye hekima, mpole, upendo na huruma nyingi. Unajua kama tutaishi ulimwengu mpya, basi nitakuwa sambamba kila mahali. Doctor of all my diseases. Umenitibu hata ambavyo madaktari walishindwa. Sweet in the middle, my everything. Nakupenda sana my woman. Nyie, ulikuwa ni ujumbe mzito wa mapenzi. Hivyo mara ya mwisho kutumiwa ujumbe na mpenzi wako ilikuwa lini? Ujumbe ule mzito wa mahaba. Nadhani mara ya mwisho ni pale alipokutongoza, lakini nje ya hapo hujawahi kutumiwa eh? Basi mimi bibi wangu alinitumia ujumbe mrefu, ujumbe mtamu, ujumbe ambao haujaandikwa na AI, ujumbe ambao umenyoka, ukiusoma unasema yes, this is my man. Huyu mwanaume sio mchoyo. Ni kweli hana maisha mazuri, ana majukumu mengi, ila tangu siku ya kwanza haachi kunifikiria mimi. So unakuwa na mtu kwenye mahusiano anaweza kuambia wewe niko busy, nitakucheki baadaye. Fyo, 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 kimekwenda kimerudi. Mtu yuko busy kwenye mapenzi. Gosbet hajawahi kuniambia niko busy. Zawadi ndogo ndogo kwangu ni kawaida na nilikuwa nafurahia kwa sababu najua kipato chake. Kwa kile kile kidogo alichokuwa ananipa, mi kwangu ilikuwa ni furaha kuliko kukosa kabisa. Nakumbuka nilisikia raha sana na hata nilimshukuru. Gosbet sio mwanaume sharubalo wa kupendeza muda wote, ila mimi sikuona aibu kuongozana naye.
Sikuona aibu kushikana naye mkono na kuongozana naye popote pale, maana ndiye mwanaume wangu. Tulifurahi pamoja na tulifurahia. Huu ndo ulikuwa mwanzo mzuri wa mapenzi yetu kati yangu mimi na Gosbert. Na ninakumbuka miezi miwili ilipita tangu penzi letu. Aliendelea kuwa na afya njema Gosbert, na nilipenda sana. Nilipenda kumwona Gosbert akiwa ni mtu mwenye furaha. Na ndipo siku moja nilimchukua na kumpeleka pale. Ulikuwa ni mji wa wazazi wangu. Nilipabadilisha sana. Palitengenezwa kwa muundo wa mgahawa wa kisasa, na hata alipopaona hata mwenye Gosbert alishangaa. Mimi nilimshika mkono, nilimtazama usoni na kisha nikamwambia, unapaona hapa? Chochote unachoona na kila kitu unachokiona hapa ni kwa ajili yako Gosbert. Nataka kuona ukipambana na kukuza hii sehemu. Ni kazi yako sasa, pumzika huko kwingine, hamishia nguvu zako hapa. Nilipomwambia Gosbert, Gosbert kwanza alicheka. Akaniambia, unajua mama mtu, unajua huachi kunichekesha. Nikamwambia, no, unasikiliza Gosbert, siwezi kukutania. Siwezi kukutania wewe wala kuitania ndoto yako. Wewe tu sema kazi inaanza lini nikupe kianzio kulingana na mahitaji. Hamwezi kuamini msikilizaji, Gosbert alipiga magoti. Huyu mwanaume alipiga magoti. Ilibidi mimi nimuinue, nikamwambia no, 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 Gosbert. Sisi ni wamoja. Hata ungekuwa wewe, naamini ungefanya hivyo hivyo kama ambavyo mimi napaswa kuweza kufanya. Mimi nimebarikiwa mali, kwa lazima tuitumie kwa kusaidiana. Siwezi kuacha kukusaidia ile hali nikiona unaendelea kuteseka kati mimi ninacho. Sasa hii itakuwa haina maana. Bado una haki ya wanaume wako. Hata kama ninakusaidia vipi, lakini still wewe ni mwanaume tu. Na mimi nipo tayari kutii hilo. Abela, nakupenda mno Abela. Una roho nzuri sana Abela. Nakosa hata neno la kusema juu yako. Na kuahidi Jumatatu naanza kazi, na hapa patajaa wateja na nitafanya mambo makubwa kwa ajili yetu Abela. Gosbert aliponiambia kwanza nilifurahi sana. Nikamkabidhi funguo na mambo mengineyo ya kufanya afanye kazi pale kwa furaha. Na ilikuwa ni furaha kwetu sisi wote kuwa mahali pale, na tukapata ule mgahawa mzuri wa kisasa. Na nakumbuka siku hii alinitazama yani kama vile anataka kulia, akawa anasema tunaweza kumaliza siku pamoja leo Abela wangu. Nikamwambia yes of course my Gosbert, why not? Basi aliniachia pale, akaanza kushangaa huku na kule. Hapo akawa ananiambia, yani alivyokuwa anaongea nilikuwa namsikia, alikuwa anasema Mungu wangu unayeishi na kushukuru sana, na kushukuru sana. Gosbert ndo anatamka maneno hayo. Jamani, nilikuwa namtazama huyu mkaka na tabasamu. Nilikuwa na tabasamu tu na nilikuwa namfurahia. Nyi wakaka wa siku hizi kumpata ambaye maneno mawili matatu anataja jina la Mungu ni wanaume wachache sana. Gosbert chochote ninachomfanyia, cha kwanza ni kumshukuru Mungu. Nilijisikia fahari sana. Tuliondoka pale tukaelekea nyumbani kwake na Gosbert, na kabla hata tujafika tulipita sokoni. Nakumbuka Gosbert aliniambia kwamba Abela, leo nataka tupike chakula kitamu. Niseme asante kwa njia ya kula, maana unapenda sana kula wewe. Gosbert aliponiambia kwanza nilicheka na nikamwambia kwa nini nisipende kula? Na tena unaharibu, usiseme tu kula, sema hivi unapenda kula vitamu. Basi wakati tunazungumza hivyo tulicheka sana na tulifurahi. Basi huko tulinunua baadhi ya vitu vya umuhimu, na tulipomaliza kwa furaha tulirudi kwa gari, na customer care wangu ndo alikuwa dereva wangu. Tulifika mpaka nyumbani kwake. Gosbert akaniambia, leo mama mtu sitaki unisaidie chochote. We lala tu, nikimaliza nitakuamsha. Nilimtazama nikasema sitaki kulala mimi. Okay, basi fanya chochote ila tu usinisumbue. Mimi nilitabasamu tu, niliona okay nipange vizuri chumba chake wakati yeye akiwa yuko anapika. Nilikunja nguo zake vizuri, nikaweka kwenye sanduku lake vizuri, nilipanga viatu na vitu vingine vizuri, na kisha nilitandika pale kitanda. Nilifagia vizuri na nikatoka nje, nikachukua ndoo nikaanza kufuta ndani kwake.
Alikuwa anafurahia kila kitu, na hata nilipoingia alisema oh, wow, kumbe msichana wangu sio mvivu. Umetisha sana mamtu. Hasa alipo na hivyo nilicheka, nikasema nimepata 10 ya 10, haya sasa na wewe nionje hilo pishi lako. Gosbet alicheka akasema nina uhakika makange kama hayo hujawahi kula. Kweli mimi nilionja, nilipoonja nikabaki nasema oh, haki ya Mungu. We, kwani haya makange umetia nini? Hebu nifundishe na mimi basi. Akasema si chochote kipenzi, zaidi tu ya upendo, na wewe unafurahia kwa sababu ya upendo. Basi aliponiambia hivyo customer care tukajikuta tunacheka. Hakika nyie ule ugali na makange yale yalikuwa ni balaa. Nilikula na kufurahia. Na baada ya hapo tulijikuta tunataniana, tunacheza ndani, na mwisho wa siku michezo tukaihamishia kwenye vilivyolala. Nakumbuka muda ulipita na tangu aanze kutumia dawa. Hivyo alivuta pale kinga, nilishika mkono na kisha nikamwambia sikiliza. Leo sitaki. Leo nataka nyama kwa nyama. Leo nataka testa halisi kabisa, sitaki hayo mambo ya kinga. Gosbet akaniambia no, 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 Abela. Ni hatari. Na mimi sitaki wewe kukuumiza. Mimi nilimtazama Gosbet nikamwambia sikiliza, unakunywa dawa kila siku na unakula vizuri. So kitu gani hapo kitakachoniumiza mimi? Nisikilize mpenzi. Ni kweli nazingatia sana kwa ajili yetu ili tuishi maisha marefu, na ndio maana nataka tutumie kinga. Nikamwambia basi ondoa shaka. Kama itatokea utaniambukiza, nitaishi kama wewe. Gosbet, mimi nakupenda, alafu mimi mwenzio sitanii, niko very serious. Hapo Gosbet alibaki ananitazama na kwa uoga alianza pale kuniingilia. Mimi siku hii ndo nilichanganyika, yani ndo nilichangamka, yani ndo nilichangamkia kazi. Nilishika ile firimbi yake kwa ustadi na kisha nilianza pale kuzungusha mkono wangu kwa hisia zote. Gosbet alikuwa na hamu yake nyie. Ala! Kuna muda unamwangalia mpaka anatamani kulia. Anakwambia Abela wangu, Abela utaniua, Abela, Abela. Nilitaka nimuoneshe kwamba kuwa na miaka mingi haina maana kwamba tumezeeka. Ni umri tu, ila bado tunajua mambo mengi sana na tupo ngangari. Nyie siku hii nilitaka kukaa juu ya mlima, niuchezee mlima aina zote za ngoma. Nyie ngoma zilirindima taratibu. Gosbet sauti yake ilikuwa inapanda. Nilijiachia mtoto wa kike nikageuka kwa nyuma, nikawa natikisa hivi usafiri wangu. Nilimsikia pale Gosbet akisema, mtoto mtundu sana, mtoto wewe utaniua, wewe utaniua. Basi muda wa Gosbet anasifia, mimi nilikuwa natabasamu. Nikamwambia chukua yote ba mtu. Basi hapo ndo akapata nguvu na yeye. Wote tukawa tumechangamka nakwambia. Na ngoma ili inoge, mpiga ngoma na mcheza ngoma lazima wawe kitu kimoja. Mpaka tumemaliza tupo hoi. Tupo hoi bin Taban. Gosbet ananitazama akasema, utakuja kuniua. Abela utakuja kuniua. Mimi nilitabasamu tu nikamwambia leo nimefurahia sana. Leo nimefurahi mno. Penzi lako ni tamu na sitaki kulikosa. Unajua hata niumwe bado mimi nitadai tu ile penzi lako. Gosbet akanitania pale akasema, na mimi nikiumwa je itakuwaje? Mimi nilicheka nikamwambia utaendelea tu kuumwa na mimi ndio nitakuwa customer care wako. Nitajihudumia mimi mwenyewe. Gosbet alicheka sana nilipomwambia hivyo. Akasema ndo yale yale ya kufia kifuani. Mimi nikacheka na kisha nikalala vizuri kifuani mwa customer care wangu. Na nakumbuka huyu mwanaume alisema, Abela, sijui nikushukuru vipi kwa yote ambayo unanifanyia. Umebadilisha maisha yangu. Umebadilisha maisha yangu kwa namna ya kipekee sana. Jambo ambalo sasa unafanya kwangu ni unanipa maisha na unanifanya nijione ni mwanaume aliye kamili. Abela, mimi nilikuwa nimeshakata tamaa kwenye maisha yangu. Nilijua nimepoteza maisha bila familia. Kuna muda nilitaka nitafute mwenye hali kama ya kwangu, lakini watu kama mimi asilimia kubwa wamepoteza kujiamini na wengi hawana matumaini. Unajua jambo ambalo umefanya kwangu, kati ya mamilioni ya watu, sijui kama hata watu 10 mnafika ambao mmejitoa na kutothamini watu wa aina kama mimi. Asilimia kubwa ya watu wakisikia tu wanajitia kuwa na huruma na wanakufariji, ila akikupa mgongo humpati tena, na ndio maana wengi huamua kunyamaza na kuendelea tu na maisha wakiogopa upweke. Watu ni rahisi sana kusema nitakuwa pamoja na wewe, nitakupenda na nitakulinda na kukuheshimu. Abela, hata kwako nilijua ni hivyo hivyo, kwa maana watu wanaona kama vile watu kama sisi tulioathirika ndo mwisho wa maisha yetu na hatufai kabisa kwenye ulimwengu.
Na tena mwingine akijua umeathirika, hali wala havai chochote kutoka kwako. Wakati ni vitu ambavyo vinaeleweshwa kwenye vituo vya afya kama ulivyofanya kwangu. Na mwingine hata apate elimu bado hataki hata kusikia. Utajibiwa tu kwa wepesi na kisha wanakuambia tu tena kwa kazi. Yaani sijui nikwambiaje. Abela, mimi nimeishi na hii hali kwa muda mrefu sana. Hivyo ninaelewa kila kitu. Nimepitia vitu vingi sana na ninatambua it's easy kuongelea changamoto hii juu juu tu. Kiuhalisia wanatukwepa sana na wanatunyanyasa sana sisi ambao tayari tumeshaathirika. Abela, wewe ni mwanamke ambaye ninashindwa kusema zaidi nikupe jina gani ambalo litakufaa. Nikulipe nini? Sina cha kukulipa. Wewe ni mfano mzuri sana wa kuigwa, malkia wa nguvu, moyo wangu na maisha yangu ni wewe Abela. Kuna watu wanapenda bila sababu, ila mimi nina sababu elfu za kukupenda. Sababu ambazo haziwezi kuondoka kwako na kwangu. Nakupenda sana Abela, nakupenda sana. Au wewe sio mtu wewe, eti mamangu, unawezekana ukawa sio binadamu wewe. Mbona hakuna binadamu mwenye moyo kama wa kwako Abela? Gosbet. Kwanza tu nikwambie mimi ni binadamu kama binadamu tu wengine, ni mtu mwenye moyo wa nyama na nina damu kama wewe. Ila haikuwa rahisi kwangu, haikuwa rahisi kukuacha mwanaume ninayekupenda sana kwenye maisha yangu, mwanaume wa ndoto zangu, tabasamu na furaha yangu, kwa sababu tu umeathirika. Ni kweli ni ngumu sana kukuelewa, ila ukitambua kifo unatembea nacho, basi haina haja ya kukuza mambo. Kuna magonjwa mengi hatari kuliko hata huo ukimwi. Kuna ajali na mambo mengineyo mengi tu. Sijui nitaondoka duniani kwa njia gani. Zaidi tu nachokiomba Mungu anipe mwisho ulio mwema. Hata kungekuwa kuna tiba kama magonjwa mengineyo, labda hata sijui ningesemaje. Hata kama lingeruhusu kuhangaika ili tu upone, basi tungezunguka pamoja dunia nzima mpaka upone. Ila kwa kuwa ugonjwa huu tiba yake ni furaha, kunywa dawa na kula vizuri, nitakusaidia kwenye hilo baba. Sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu wewe ni mwanaume mzuri, mwaminifu, mchapakazi, mwanaume mwenye kila sifa. Siwezi kukubali kukuacha eti kwa sababu yoyote ile. Siwezi kukupoteza Gosbet. Nakupenda we kaka, nakupenda kutoka moyoni. Yaani naongea na maanisha ya kuwa nakupenda. Nyie, nilipomwambia hayo maneno Gosbet, tulifurahia sana usiku wetu pamoja. Na nakumbuka nilimpa dawa mpenzi wangu. Alikunywa nami kwa upendo, nilimbusu. Alikuwa anataka kulia kila wakati. Yaani kwa furaha, unajua ile kutaka kulia kwa furaha eh? Basi siku iliyofuata pia tulishinda pamoja na aliniambia siku inayofuata twende kanisani tukamshukuru Mungu. Nilimtazama na kisha nikamwambia, sikiliza, mimi nina muda mrefu sana sijaenda kanisani na hizi sikumbuki chochote kile huko kanisani. Gosbet kwanza alitabasamu na kisha akasema, Mungu atatukumbusha tu mke wangu. Aliposema hivyo mimi nilitabasamu tu na kisha aliniambia leo twende nikakununulia nguo ya kanisani. Nikamwambia unasema kweli Gosbet? Akasema ya kweli, lakini vipi kuhusu mgawani? Nikamwambia ni wewe tu kununua vitu vyako, kuhusu wafanyakazi niachie yule jamaa pale atashughulikia boss. Nilipomwambia Gosbet alicheka, basi tukajiandaa kwa pamoja, tulitoka mpaka madukani. Kweli alinunulia nguo, tena ni nzuri sana kusema ule kweli. Ilikuwa ni nguo ya shilingi 55,000. Nilikuwa nina furaha na yeye alijinunulia pale nguo. Nilimtazama afu nilibaki na tabasamu tu. Na kisha tulirudi nyumbani. Na nakumbuka niliwasiliana na bibi yangu kumpa habari ya kwamba kesho naenda kanisani. Bibi yangu alifurahi sana. Na akasema kabisa sasa turudi kwa jumuiya. Turudi kwenye vikundi vyetu, kwa maana hao ndio ndugu zetu wa kutufaa kwa shida na matatizo yetu mjukuu wangu. Na waombea Mungu muoane haraka, sipendi mnavyoishi hivyo. Nikamwambia ni kweli bibi, kuna vitu tunamalizia na kisha ninajadili na mwenzangu, mambo yatakaa tu sawa kabisa na tutafunga ndoa. Mungu awatangulie binti yangu. Mimi nawapendeni sana. Basi kweli Jumapili mimi na customer care wangu tulienda kanisani. Baada ya miaka mingi sasa ndo naingia kwenye nyumba ya Mungu baada ya kuumizwa sana. Kwanza nilipoingia nilijiona mpya siku hii kusema ukweli. Nilijiona ni mwenye bahati sana. Nilikuwa nashangaa namna watu walivyotulia kwenye uwepo wa Mungu. Na nakumbuka sana somo la siku hii, mchungaji alifundisha juu ya msamaha. Maneno pekee aliyoyasema ambayo yanaishi moyoni mwangu, alisema hivi mchungaji, nakumbuka alisema kwamba maisha yana muda mfupi sana.
Sio kila mtu amefika ulipo. Wengi wamepoteza maisha yao, na sio kwa sababu ni wabaya kukushinda, bali ni kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho yake. Fanya maamuzi yaliyo sahihi katika maisha kwa wakati sahihi, na usikubali kuteseka na kuumia kwa sababu ya mtu au watu wasiokupa thamani yako ambayo haifananishwi na chochote. Itambue thamani yako. Mungu bado ana kazi na wewe, na ndio maana bado unaishi hata leo hii, na ndio maana bado unapumua mbali na madhira yote unayopitia. Usikubali kukosa mbingu, usikubali kukosa raha, usikubali kuteseka, usikubali kuumia, usikubali kuzeeka haraka, usikubali kukwamisha biashara yako kwa sababu tu huwezi kusamehe. Kuna mambo yako mengi tu yanaweza yakawa hayaendi vizuri kwa sababu huwezi kusamehe. Kusamehe ni Mungu mwenyewe. Ukiweza kusamehe unamfuata Mungu. Usiposamehe ni lazima utayaishi maumivu uliyofanyiwa miaka yote. Sio lazima usamehe na muwe na urafiki wa ukaribu wa mwanzo, no. Samehe tu na kila mmoja awe na amani, na ndivyo mambo yatakuwa ni mazuri kwenu. Samehe leo, samehe sasa hivi, uone neema zako zinavyofunguka. Mwisho wa siku hata huyo ambaye hutaki kumsamehe atakufa, na wewe pia utakufa. Sasa ya nini kuweka vinyongo moyoni? Samehe. Hili neno la Mungu lilikuwa kama mchungaji alikuwa amenigusa hivi. Unajua, nilimtazama mwanaume wangu, akanishika pale mkono kwa nguvu. Mimi nilifuta machozi yangu na kisha nikasema kwa sauti ya chini, nikasema, Gosbet, nataka kesho nipeleke kwa babangu. Natakiwa kumsamehe baba. Gosbet unajua alinitazama, afa akatabasamu. Tulitoa pale sadaka, huku maneno ya Gosbet pia yalikuwa yanajirudia ya kwamba nateseka kwa sababu naishi na dhambi za wengine, kwa ni lazima tu niwe huru. Basi tulipotoka tu kanisani, nilizungumza na bibi yangu na nilikuwa namuomba bibi azungumze na hao watu wa magereza, nikazungumze na babangu. Kweli baada ya muda bibi alipiga simu akisema, mwanangu,
Nimepata habari mbaya sana. Nasikia tangu jana usiku hali ya baba yako sio nzuri na wamempeleka hospitalini leo, na kuomba sana njooni mnichukue nikamwone mwanangu, na waomba.
Mimi bibi aliposema tu hivyo, kwanza nilikata ile simu nikamwambia Gosbet, safari pale pale ilibadilika na sasa ni kwenda kwa babangu sasa. Na kweli tulifika, bibi aliomba kumuona baba. Babangu alikuwa yupo kwenye chumba cha ulinzi na pingu mkononi. Tulipoingia tu babangu alinitazama akitabasamu kwa shida sana. Tena alikuwa anazungumza kwa tabu kwamba
nilijua utakuja mwanangu.
Baba aliposema hivyo mimi mpaka machozi yalinitoka kwa kasi mno, nikawa siwezi hata kujizuia. Na ndipo baba aliposema,
nisamee mwanangu, nisamee sana. Adhabu niliyoishi ni kubwa sana na bado nina kesi na Mungu wangu. Naumia kuona na wewe bado uko na kinyongo na mimi.
Baba aliposema hivyo, kwanza nilisogea taratibu, nikashika pale mikono ya babangu. Baada ya miaka mingi, mara mwanasheria wa baba pale aliingia. Aliponiona kwanza, yule mwanasheria mwenyewe tu kwanza alinishangaa sana. Akasema, Abela, umekuwa msichana mkubwa sana sana. Mwanasheria aliposema hivyo, baba alibaki kutoka tabasamu na kumshika mkono pale Gosbet, na kisha alimuuliza mama yake kwamba mama, huyu ndo yule kijana? Bibi alitikisa tu kichwa, maskini ya Mungu. Babangu kwa tabu sana akamwambia Gosbet, we kijana, mimi sikuwa baba mzuri kwa binti yangu. Nilimuonesha kuwa wanaume ni watu wabaya sana. Sina mtoto mwingine, sikuwa najua thamani ya familia. Tafadhali sana kijana, hebu mtunze huyu binti yangu. Muangalie binti yangu na kuomba sana we kijana. Msikilizaji, muda huo ukimtazama babangu, yani lazima machozi yakutoke. Na mimi ndo najua wazazi wangu na pia walikuwa ni waathirika, na sijui kama baba alikuwa anazingatia dawa na chakula, maana afya yake kusema ukweli ukimtazama machozi lazima yakutoke tu. Babangu amekuwa ni kama mtoto mdogo, amechoka sana. Na kisha mwanasheria alinipa mafaili ya babangu na kisha aliniambia nimuinamie. Baba alinitajia pale namba za siri za kadi zake, akasema nakupenda sana mwanangu. Kiukweli msikilizaji, pale pale nilijikuta nalia sana. Na kisha aliniambia, pokea mwanangu, nilitafuta kwa sababu yenu, nilichelewa tu kuelewa. Usikatae mwanangu, sio haramu. Haramu vyote vimechukuliwa. Hivyo pekee ni kwa ajili yako na ndo nimebakiwa navyo. Usikatae.
Asante kwa kumtunza mamangu na kupenda sana binti yangu, naomba nisamehe. Mimi nililia nikamwambia nimekusamehe babangu. Nimekusamehe. Sasa babangu akiwa ametushika mikono mimi na Gosbet, huku lile faili nikiwa nimempatia bibi yangu, alifumba macho yake na hakufumbua tena. Niliona Gosbet akishusha pumzi na bibi yangu akiinamisha pale kichwa chake. Nikauliza, bibi, mwanasheria Gosbet, ina maana kwamba ndo hatutamwamsha baba? Nilipouliza hili swali nilisikia askari akimuita nesi, na aliingia pale. Tulisogea pembeni, akatuomba tutoke nje, tulitoka. Na baada ya muda nilipokea taarifa ya kifo cha babangu. Yaani ni kama vile mchungaji vile alivyokuwa amesema. Kwanza pale pale nilijikuta nakaa chini, alafu nilikuwa nabaki na shangaa tu namna vifo vinatokea. Laiti binadamu tungejua wala tusingefanyiana roho mbaya, mimi nawaambieni. Nilipokea msiba babangu, nilikuwa na faraja kwa bibi yangu ambaye sasa amepoteza mtoto, amebaki peke yake. Alikuwa na uchungu sana, alikuwa analia sana, na vile anaumwa basi nilikuwa namhurumia sana. Niliogopa kama nisingesamehe, sijui ningejisikiaje. Ni heri nimekuja kumsamehe babangu dakika za jioni kabisa ambapo anaiaga dunia. Nilikuwa nakumbuka uso wa upole wa babangu, ila namshukuru tena Mungu tena sana. Ninashukuru tena tena na sana na sana kwa kunipa huyu mwanaume Gosbet. Mwanaume huyu alishughulikia msiba babangu kama vile ni msiba wake. Watu sasa walijua Gosbet ni mwanaume wangu na wala hata halikunisumbua. Halikunisumbua hata kidogo. Baba aliniachia mali nyingi sana na namshukuru kwa hilo, na Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi, apumzike kwa amani. Muda ulipita na nakumbuka nilimshukuru Gosbet kwa kumwambia, Gosbet, nashukuru kwa kuwa mwanaume bora kwangu. Umesimamia msiba babangu kwa moyo wote. Umefanya yote kuhakikisha msiba unaisha vizuri. Sasa turudi kazini mpenzi wangu. Hapo Gosbet alitabasamu tu na kisha akasema, Mungu ni mwema Bella. Baba yako ni babangu pia, nashukuru sana. Na kushukuru wewe pia. Vipi bibi, anaendeleaje? Gosbet aliponiuliza hilo swali nilimuelezea hali ya bibi, na yeye aliniambia tuzidi kumwombea. Mzazi kuzika mtoto ni changamoto. Na nakumbuka Jumatatu sasa, baada ya yote, mwanaume huyu Gosbet alitualika kwenye mgahawa wake ambao mimi bado sikuwa nimefika kwa muda, maana ni msiba nao pia sivilingiliana pa katikati. Hivyo bibi yangu na mimi tulijiandaa, na bado alikuwa anavalia nguo nyeusi bibi yangu kuomboleza msiba wa mwanae. Wengine wote tulimuita baba muuaji, ila mama yake bado anaona thamani yake mbali na yote alikuwa ameyafanya. Basi tulifika pale, tulishuka ndani ya gari, niliona bibi akitabasamu mara baada ya kusoma jina la ule mgahawa, ambalo hata kwangu ilikuwa ni surprise kusema ule kweli, kuona lile jina la mgahawa Abela Food Point, tena kwa maandishi makubwa, tena maandishi yenyewe yalikuwa yamepambwa. Nye Gosbet alijua kutupokea, mpaka nikamuuliza, bibi wangu, why Abela wakati huu mgahawa ni wa kwako? Akasema unaona hivyo mpenzi, ila hakuna mimi bila Abela. Gosbet aliposema hivyo kwanza mpaka nilitabasamu, nikasema hakuna Abela bila Gosbet. Pamependeza sana mpenzi, hongera mno. Sijui hata alitangaza muda gani. Gosbet nyinyi ni mtu wa watu, na pale palivyokuwa barabarani palijaa sana watu, mpaka nilikuwa nashangaa. Tuliandaliwa pale chakula kilikuwa ni kizuri pamoja na mlo maalum wa bibi. Alifurahia sana. Bibi alikisifia sana chakula cha Gosbet, na Gosbet alisema, mamtu, nafurahi sana umekuja leo, ila si unajua tutawasiliana Uwe kula chochote bili juu yangu. Mimi nilibaki kutabasamu tu. Bibi akawa ananitazama. Bibi akasema, hata kama nikiondoka leo, najua upo kwenye mikono salama. Mjukuu wangu, una mwanaume mchapakazi, sio mvivu mvivu. Uko na mwanaume kweli kweli, sio wanaume wa kushinda TikTok. Huyu ndo mwanaume sasa. Bibi aliposema hivyo nilicheka. Sasa kufa kumetoka wapi tena bibi? Ila anajua sana kwamba nasikia raha ninavyomuona hivi. Basi bibi alitabasamu tu. Basi tulikula pale na tulipomaliza tuliondoka. Mgahawa ulizidi kukua kwa sababu nilisaidiana naye kutangaza ule mgahawa. Mapenzi yetu pia yalizidi kunawiri, na ndipo napokumbuka wiki 3 zilipita nikaanza kujisikia kuumwa.
Hivyo nilitoka kazini mpaka kwa mpenzi wangu kwa ajili ya tu kwenda kudeka. Alinitazama akasema, haiwezi kuwa hivyo, hebu tuende hospitalini, siwezi kukuacha unaumwa. Nikamwambia lakini bwana ni kichwa tu ndo kinanisumbua. Lakini customer care kata kata aligoma. Akanichukua akanipeleka mpaka hospitalini. Hakuwa anataka niumwe hata kidogo. Na huko nilichukuliwa vipimo na najua hofu yake, labda pengine alikuwa yes ana maambukizi, kwa akawa anahisi ameniambukiza na mimi. Lakini haikuwa hivyo kabisa. Bali matokeo ya kudinyana ndio ilikuwa sasa yamejibu kwamba tayari mimi nilikuwa ni mjamzito. Na nakumbuka tulifurahi sana, tulikumbatiana kwa furaha kubwa, tulitoka hospitalini kama wehu. Yaani tuna furaha sikwambia mtu, tukaelekea mpaka kwa bibi yangu, tukampa hizi taarifa. Nyie, bibi aliwehuka kwa furaha.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kumchukua mwanangu, ananiletea mwingine. Oh, nimefurahi sana. Lakini mwanangu, kama mnapendana itabidi mfunge ndoa. Kwa kitu gani kinakuwezekana mfunge ndoa nyinyi?
Basi mimi hapo na Gosbet tunazamana. Na bibi alijua kusema,
nawapa muda, nasema nawapa muda tu nyinyi mfunge ndoa. Sipendi muishi kwa hali kama hiyo bila sababu za msingi. Mfunge ndoa, uwezo mnao.
Basi kwa pamoja pale mimi na Gosbet tulikubaliana. Mimi niliyehisi sitakuja kuolewa wala kuzaa, sasa ndo naenda kuwa mama. Jamani, nilikuwa na furaha. Hali ya mume wangu ilibaki kuwa siri yangu kwa bibi yangu. Niliogopa pengine angenikatisha tamaa, hivyo sikuwahi kumwambia chochote kile bibi yangu juu ya afya ya mwenzangu ambaye ni Gosbet. Mimba iliongeza furaha sana kwetu. Nilikuwa ni mwenye furaha na ni mwenye sijui nisemaje, lakini Gosbet aliendelea na kazi na mimi pia niliendelea na kazi. Nilipokuwa na mimba miezi mitatu, nilimshauri mpenzi wangu tufuate familia yake ili mambo ya ndoa yafanyaje, yafate. Kwa tulikubaliana na tulimwandaa dereva na safari ilianza. Tulifika mpaka mkoani kwao, wala hapakuwa mbali sana na mji ambao tulikuwa tunaishi. Kiukweli anatoka mazingira magumu sana Gosbet, na tulipokelewa kwa furaha na huyo mdogo wake wa kike. Mama yake alipotuona kwanza alitabasamu sana. Alinitazama na kumtazama mwanae na kisha kinyonge akasema, karibuni sana. Aliinuka alipokuwa amekaa na kutukumbatia. Ukimwona kwa macho unajua ni mdhaifu, ila hakuacha kutabasamu muda wote. Na nakumbuka kwa pamoja tulianza pale kuandaa chakula. Huyu mama alituchinjia kuku. Nilifurahia maisha ya kijijini sana, maana kuku alipikwa chukuchuku mpaka raha. Nilifurahi sana, tulikula pamoja kwa furaha sana, na usiku ndo tulipata muda sasa wa mazungumzo. Na nakumbuka Gosbet alinitambulisha akisema, mama, huyu anaitwa Bella, ni binti yako pia, ndiye mwanamke wa maisha yangu, na tupo hapa kusema hivi karibuni tunafunga ndoa mama. Tumekuja kukuchukua tukaishi wote mjini, na kila kitu unachoona mama kimekuwa ni rahisi kwetu ni kwa sababu yake. Yule mamake na Gosbet kwanza alishtuka. Hata mimi niliona ule mshtuko. Gosbet akasema, mama, mama, ondoa shaka mama. Huyu binti anajua kila kitu tayari na nimemwelezea. Na yeye ni mzima wa afya njema, na nilikuahidi sitamuumiza mtu mama yangu. Ameridhia, na hapo alipo na mimba yangu akiwa hana tatizo lolote lile. Nyie, mamake na Gosbet alitokwa na machozi. Alishika lile tumbo langu akanitazama usoni akaniuliza, inawezekanaje we binti? We binti una familia? Kabla sijajibu Gosbet akaingilia kati akasema, mama, tena familia yao ni bora sana mama. Ametoka kumpoteza babake miezi michache nyuma, amebaki tu na bibi yake. He, ni Mungu tu mwanangu. Kwa akili za kibinadamu sio rahisi. Huyu msichana sio wa kawaida. Huyu msichana sio wa kawaida kabisa. Mungu nisaidie mimi. Sijui hata niseme nini, ila Mungu watazame watoto wako, wapunguze maumivu, waache waishi kwa amani. Huyu binti asipate tabu kuishi na mwanangu. Kibinadamu mbona hili jambo sio rahisi? Najua mkono wako Mungu umehusika, na kushukuru sana Mungu. Hayo maneno anayezungumza mamake na Gosbet. Tulikumbatiana huyu mama, na kisha huyu mama aliuliza, ina maana siri ni nini mwanangu? Hebu siri ni nini mniambie, mbona mmependeza sana? Mimi nikatabasamu nikamwambia mama, siri ni rahisi sana, kukubali tu hali yako, tumia tu dawa vizuri bila kuchoka na usinungunike moyoni, ingawa sio rahisi. Ah, nachoka mimi mwanangu, nakunywa sana madawa.
Siyapendi. Nikamwambia mama, hakuna anayependa, ni matatizo tu. Tunataka uishi sana mama. Wewe ndio mama pekee tuliye naye. Nilipozungumza maneno haya, mama yake na Gosbet kwanza alitabasamu. Akasema nitakuwa bibi na mimi. Nikaambia kabisa mama. Nyie huyu mama akasema nashukuru mmenikumbuka na afya yangu, ila naomba mwanangu nikipona nirudi. Hapa ndipo pana kumbukumbu nyingi kwa ajili yangu na kizazi chenu. Kuna familia yangu na ndugu zangu hapa. Ni mji wangu huu, siwezi kuacha, na waomba sana. Huyu mama alipoongea hivyo mimi nilitabasamu, nikamwambia hakika mama utarudi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa msikilizaji. Siku iliyofuata tulipumzika na kisha tukarudi mjini, na nakumbuka walifikia nyumbani kwetu, walikuwa wanashangaa sana. Ni kawaida. So unajua tena maisha na mazingira ni tofauti. Bibi yangu pale aliwapokea kwa upendo na walikaa pale kwa furaha, na nakumbuka mwanaume wangu Gosbet akiwa kazini, nilimchukua mama na kumpeleka hospitalini. Alifanya vipimo na kuanza kupata matibabu akiwa yuko nyumbani kwetu. Mdogo wa mwanaume wangu tulimpeleka shule, hatukuacha akae tu, na nilimwambia Gosbet atafute mafundi kijijini, mama ajengewe nyumba yake ikae vizuri. Kwa siku zilienda, afya yake mama ilizidi kuimarika, alianza kupendeza na mimi mimba ilianza kuchomoza. Kwa kuwa niliwahi kuolewa kwa sherehe, sikutaka tena mie. Mimi nilishawahi kuolewa mjue, tena kwa sherehe kubwa tu. Kwa mambo mie kuolewa tena kwa sherehe aka sikuhitaji. Mimi na Gosbet tulikuwa tuna familia, yani ni mke na mume. Kwa mwanaume wangu ndiye aliyenunua pete ya harusi. Na aliniahidi kuibadilisha akipata pesa nyingi zaidi atanunua pete yenye magharama. Nikamwambia wewe yote ya nini hayo? Tulishafunga mandoa ya gharama na mwisho wa siku hata ya kudumu. Mimi sasa ninachoangalia ni furaha yangu tu. Kwa nilimfurahia sana Gosbet, na ndoa ilihudhuriwa na bibi yangu na familia ya pale nyumbani. Familia ya Gosbet, watu wa kanisani na makazini kwetu tosha. Sijui kumwalika, sijui shabiki yake Ankojay, sijui masimulizi, sijui kutoka wapi huko. Ninakumbuka siku hii Gosbet kwa uchungu sana aliniambia, sina hata cha kusema mbele ya umati huu wa watu. Zaidi tunapenda wote mtambue, nampenda sana huyu mwanamke, ma mtu mwenzio mimi nakupenda mpaka nachanganyikiwa. Sasa aliposema hivyo watu walicheka sana, na mimi nilicheka pia, nikasema ba mtu nakupenda kila muda, nakupenda sana. Sasa watu walikuwepo pale walikula, walikunywa na kusaza. Bibi yangu alikuwa na furaha nyie mngemuona. Hey, mamake Gosbet pia alikuwa akimuona hivi mwanae analia na yeye analia. Yaani ilikuwa ni hisia juu ya hisia na tulifurahia. Na tumbo langu mi japokuwa lilikuwa kubwa kubwa hivyo hivyo tulicheza na mziki. Ilikuwa ni furaha. Tangu hapo mimi na Gosbet tulikuwa mke na mume wa halali kabisa. Na sisi wote tuliishi pamoja tena kwa upendo mno. Mama zangu hawa walinitunza na mimba yangu hii, hata siku ambayo nilikuja kujifungua nilijifungua salama. Mtoto alikuwa ni mzuri, mtoto wa kiume. Natamani mngemuona Gosbet, alikuwa analia muda wote mpaka bibi na mama wanamcheka. Anamshika hivi mtoto anatetemeka. Bibi yangu alikuwa na furaha. Akawa anasema babu yako, bibi yako angekuwepo angefurahi sana. Bibi anasema hivyo huku machozi yanamtoka. Mama Gosbet akasema vibaya hivyo mama, usilie, tufurahie kabisa nyie. Ilikuwa ni furaha sana, mtoto alikuwa salama na mwenye afya njema kabisa. Watu wote kwanza tulifurahia. Safari ya kuwa mama ilianza. Mama Gosbet baada ya mwanangu kutimiza mwezi aliaga. Tulitamani abakie ila haikuwa rahisi. Mimi niliomba kubaki na wifi yangu na mama alikubali akisema kwamba nashukuru sana mwanangu, Mungu akubariki sana, una roho nzuri. Nitazame mama yako, nimebadilika sana, nimependeza sana na nakuahidi mwanangu nitazingatia maagizo ya daktari kwa ajili yetu sote. Msisahau. Mwe mnakuja kunitembelea, msinisahau. Basi tukacheka na hivyo hivyo ndivyo jifi ilivyokuwa. Kwa mama aliondoka, wifi yangu alibaki anasoma chini yangu mimi, yani mimi ndo namsomesha. Muda kidogo ulisogea, kwa nilianza kuona matunda kwa mwanaume wangu. Ule mgahawa mpaka mtoto anafunga mwaka tayari alikuwa amenunua pikipiki 4, pikipiki ambazo zinafanya kazi. Aliponishirikisha mpaka nilishangaa na mpaka nikasema, he, we mume wangu umewezaje? Gosbet alitabasamu tu akasema, nimepambana mke wangu na nakuahidi nitanunua daladala pia za kutosha tu. Nikamwambia najivunia sana we hapo, nakupenda mno mume wangu. Na yeye aliniambia kwa kitabasamu, nakupenda sana mwanamke wangu, mke wangu kipenzi. Basi mimi nilitabasamu nikafurahia pale maendeleo ya mume wangu, huku mama yake kila akipiga simu ananishukuru kuhusu nyumba yake na kunibariki. Nilichagua upendo, nilichagua furaha kwa familia yangu. Bibi yangu aliendelea kuwa dhaifu siku hadi siku, na hata usiku mmoja tulimkimbiza hospitalini. Shinikizo la damu lilikuwa liko juu sana.
Nilimpoteza bibi yangu hiyo siku. Maumivu yake siwezi kuyaelezea, ila tu yalikuwa ni makali sana. Nililia kwa uchungu sana nikisema, bibi yangu, bibi yangu, naomba umeniacha. Umeniacha bibi, hujanihurumia bibi yangu. Ungesubiri kidogo bibi yangu, ungesubiri. Nililia sana, lakini mume wangu aliniambia hauko peke yako mke wangu, uko na mimi mume wangu, nakupenda sana. Ko sikuwa naweza kunyamaza, ila ningefanya nini? Mama mkwe wangu alikuja pale kulia na mimi, tulilia pamoja kama familia. Tena mume wangu alisimamia msiba wa bibi yangu kwa upendo mkubwa sana. Tulimzika bibi yangu kwa maumivu makali sana. Ila ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu hainaga makosa. Ameishi mpaka pale Mungu alipoamua kumchukua. Mwanangu alipotimiza miaka 2, mume wangu na mimi tuliamua sasa nibebe sasa mimba nyingine tena. Na kweli nilifanikiwa kwa hilo. Nilibeba mimba nyingine. Mungu alinisaidia, nilipata watoto mapacha, wote ni wa kiume. Na mume wangu si kwamba nimejifungua, alikuwa amenifikisha kununua, amenifikisha tena. Well, alikuwa amefanikisha kununua daladala moja. Yaani miaka 4 ya mgahawa, mume wangu ana maendeleo, yani juu ya maendeleo. Mimi nina afya safi, mume wangu yuko safi, watoto wetu ndio usiseme. Nilifurahi na nilimpongeza mume wangu ambaye sasa chakula nyumbani ni yeye. Mimi kupendeza ni yeye. Na mimi nilimwacha azidi kupambana. Yes, mtoto wa kiume, na hapo tayari tuna watoto watatu. Mume wangu alizidi kunishangaza, ni kasi ya maendeleo juu ya maendeleo. Alianza kupanua biashara, sio mgahawa tu peke yake. Sikia nikwambie kitu msichana. Pengine kuna mwanaume anakupenda sana, eh? Unamchukulia baridi, unamchukulia poa, unamdharau, hata kama moyo wako unakiri unampenda huyo mwanaume, lakini unamchukulia fresh, eh? Unampuuzia kwa sababu hawezi kukukidhi mahitaji yako. Sikiliza nikwambie, sio kila mtu anayefanya kazi za kikawaida hizi kama bodaboda, sijui conductor, sijui seremala, sijui fundi viatu, sijui fundi ujenzi, customer care, popote pale na zinginezo ambazo unazijua. Usione yuko pale basi tu eti ni muuni, no. Usione ukoona yuko pale ukaona ni mjinga au atakuwa pale maisha yake yote, haiko hivyo. Kuna vijana wako pale kwa sababu wakati ule hana pa kwenda. Ila kijana huyo huyo akikutana na mwanamke mwenye akili na mwenye kujitambua na ana akili kubwa sana, anaweza akabadilisha maisha yako. Pengine wewe umeajiriwa sehemu nzuri kuliko yeye, basi unamdharau kwa sababu yeye hapati pesa kama ambao unapata wewe. Huwezi kujua kesho atakufaa wapi. Ndio kuna vijana wa hovyo, mimi nakwambia sikatai, wapo. Hata ukimsaidia mwisho wa siku anabaki anakudharau, wapo. Ila pia kuna wanaume ambao wenye akili timamu na akili ya maendeleo kama Gosbet. Sasa hivi Gosbet ana maendeleo mno. Anafanya kazi zake vizuri sana, hana tamaa. Ndani ya miaka 5 nikisema vitu ambavyo tunavimiliki nashindwa hata kuelezea. Na tupo kwenye ujenzi wa nyumba yetu pamoja. Na tena sio nyumba ya kawaida. Hey, nyumba kubwa nzuri tena ya kisasa. Mimi na mume wangu pamoja tunaweza. Sio vijola, sijui nini na nini, sijui za yule mwanaume akifika nyumbani tunamkimbilia kumpokea mifuko, ni mwanaume wa familia na tunapendana sana. Tulipofika miaka 8 ya ndoa yetu, tayari mimi niliongeza mtoto mwingine. Ingawa mimba hii sikupata kwa urahisi, tulihangaika sana, ila tulihitaji familia kubwa. Hatukukata tamaa, na wifi yangu alikuwa ni mtoto mzuri. Aliendelea kuonesha tabia nzuri na njema kwenye masomo yake na hata kuwa msaada mkubwa kwenye maisha yetu ya kibiashara. Na nakumbuka hii siku mume wangu alitupeleka kwenye nyumba tuliokuwa tumejenga pamoja, yani ndo tulikuwa tunahamia wenyewe na mabegi yetu tu. Ilikuwa ni nzuri sana na tulifurahia mno. Nilimbusu mume wangu na mabusu mengi nikimpongeza kwa juhudi kubwa ya kazi, na hata sasa anamiliki pesa nyingi mno. Na mpaka hapo sisi bado tuko salama. Mimi na mwanangu na mume wangu tunazingatia dawa zake. Tumeishi maisha yetu kwa raha sana. Miaka ilizidi kusogea. Mwanaume huyu nyie mkamilifu sana kwangu, na hata sina namna ya kumwelezea ukamilifu wake, mpaka naona bora sasa nitoe sadaka mara kwa mara ili kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Tunapendana sana na tunaheshimiana sana. Muuni wangu alizidi kuwa bora, na hata kirudi nyumbani utasikia, mama mtu uko wapi? Njoo mpokee mumeo bwana. Na hiyo ndo raha ya kuoa jamani. Ile raha ya kuoa na kuolewa ndo hiyo. Na watoto utasikia pale wanaita mamtu, mamtu, ba mtu amefika. Basi tunacheka wenyewe jamani. Nilimlea dada pia kama binti yangu na hata akawa na familia yake. Nimekuwa ni mtu wa upendo mno, mtu wa upendo sana. Ninaishi vizuri sana na wafanyakazi wangu na wananielewa sana. Mama Gosbet naye pia jamani alifariki. Unajua tuliumia sana kumpoteza mama yake na Gosbet, lakini walau watoto walipata upendo wake. Mi pia pengo la mama, sijui nisemaje. Alijitahidi kadri anavyoweza kuliziba. Kama familia tunafanya ibada za kumwombea kwa furaha na upendo sana, na tunawakumbuka sana. Mungu awapumzishe mahali pema peponi, ila sisi tunapendana sana. Mume wangu ni mwathirika na mimi ni mzima kabisa, na watoto wetu wana afya njema mno na shule ni wako vizuri mno.
Maisha ni safari yenye mabonde na milima, milipuko na vikwazo. Vyote hivi havituzuii sisi kupambana, kuamka na kutafuta. Kukata tamaa kupo tena sana tu, na kila mmoja wetu kuna wakati anafika anaishiwa nguvu kabisa, ila ndoto zetu, matatizo yetu, majukumu yetu ndio ambayo hutuamsha tena katika hali ya nguvu zaidi. Sio kama hatukati tamaa, no. Sio kama hatuumii, no. Sio kama hatuchoki, a. Sio kama hatuvunjiki moyo, tunavunjika, ila majukumu tunayoyabeba, utake usitake, lazima tutapambana, na ndio maisha yetu na hatuwezi kutoka hapo. Daima Mungu hamtupi mja wake, aombaye hupewa, atafutaye hakosi. Mungu ndiye mpaji wa yote. Na sitaacha kuwaambia maneno haya watu wote, tunatakiwa kuishi kwa kupendana sana. Haijalishi tunayopitia, tuthaminiane. Mungu ni Mungu, tena Mungu ni mkubwa. Omba wakati wote, ukichoka omba, ukiumwa omba, ukipitia changamoto omba, usiku sana omba, ukiwa gizani omba. Maombi ndio majibu ya magumu yetu sote. Kila mtu ana matatizo yake. Muhimu tu ni kuchukuliana na kuheshimiana, na mara zote upendo hushinda mambo yote. Bibi yangu alisema na mimi na nakubaliana naye. Sasa ni watu wazima sana, ila ukituona kama vile watoto wadogo, tunapendana na tuna furaha sana. Vijana wetu bado wanasoma, na si mnajua nimezaa kwa kuchelewa, ila nimewalea kuwa wanaume na wasichana wazuri sana baadaye kwa mahusiano na jamii zao. Mimi Abela nimegeuka kuwa mwanamke mzuri mwenye moyo mzuri na furaha. Nafurahia ndoa yangu na nampenda Mungu. Unaweza kuwa mwanaume wa mithali kwa mwanaume anayemfanania Gosbet. Zaidi ya hapo, usiwe mwanamke mfano wa mama yangu. Hakuna tuzo kwenye uvumilivu, haswa ndoa ya maumivu. Wakati ni sasa na ufanye maamuzi sahihi. Na kuna mwanamke wa mithali kuwa mtiifu, kumsaidia mumeo, kumpenda, kumuunga mkono, kumshika mkono na kumheshimu na kumpenda kwa moyo wako wote. Siku zote ninakumbuka sala ya Habakuki, Habakuki 3 mstari wa 1 hadi wa 6. Sala ya nabii Habakuki nasema: E Mwenyezi Mungu, nimesikia juu ya fahari yako, juu ya matendo yako, nami naogopa uyafanye tena mambo hayo wakati wetu, uyafanye yajulikane wakati huu wetu. Ukasirikapo tafadhali ukumbuke huruma yako. Mungu amekuja kutoka Temani, Mungu mtakatifu kutoka mlima Parani. Utukufu wake umetanda pote mbinguni, nayo dunia imejaa sifa zake. Mng'ao wake ni kama wa jua, miali imetoka mkononi mwake, ambamo nguvu yake yadhihirishwa. Maradhi yanatangulia mbele yake, nyuma yake yanafuata maafa. Akisimama dunia hutikisika, akiyatupia jicho mataifa hayo hutetemeka. Milima milele inavunjwa vunjwa, vilima vya kudumu vinadidimia. Humo zimo njia zake za kale na kale. Huwa natabasamu tu nikikumbuka uzuri wa Mungu, kusema ule kweli. Msikilizaji, mpaka kufika hapo, na huu ndio mwisho wa hii simulizi tamu ya kuitwa Customer Care, mzigo mtamu kutoka kwake mwandishi Agatha, Queen of Stories. Asante na kwaheri. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Bye bye.